Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu tunakutukuza tena, tunakuadhimisha, tunakuhimidi, tunakuheshimu, tunalibariki jina lako takatifu. Pokea sifa Yesu, pokea sifa Mungu mwenye nguvu, pokea sifa Mungu mwaminifu, pokea sifa Mungu mwenye enzi yote na uweza wote, uliyetupa nafasi tena na kibali hichi Bwana kuweza kukusanyika tena mbele zako Yawe. We worship you Jesus, we magnify you, we exalt your name up high, O Lord, for you are worthy. Baba, tunakushukuru kwa uaminifu wako wa pekee sana na mikono yako ya neema na rehema ambayo umeinyoosha tena kwetu siku ya leo na kutukusanya, kutuleta mahali hapa. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya fadhili zako, tunashukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Baba, pokea utajiri, heshima, nguvu na uweza. Baba, pokea mamlaka, baraka na nguvu, vyote ni vyako peke yako Yeshua. Tunakubariki kwa ajili ya uzuri wako mkamilifu ambao umewachilia ndani yetu, juu yetu na kati yetu Bwana. Baba, tazama tumekuja mahali hapa, tumekusanyika kwa jina lako, sawa sawa na neno lako. Tumekusanyika mahali hapa Bwana Yesu kwa ajili ya kulitukuza, kulibariki na kuliinua jina lako, kwa ajili ya kukushukuru kwa ajili ya matendo yako makuu ambayo Mungu umetutendea. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mkono wako ule wenye nguvu na uweza na mamlaka ambao umeuachilia kwetu, ambao umefunua kwetu, ambao umetusaidia kuweza kusimama tena mbele zako siku ya leo. Tunajua Bwana, si kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu kusimama mbele zako siku ya leo, ni kwa neema yako na kibali chako Mungu tumekuja mahali hapa. Tunajua Mungu, kama si wewe tusingeweza kusanyika mahali hapa, kama si fadhili zako tusingeweza kuja mahali hapa. Ni kwa neema yako Bwana tumekuja mahali hapa, ni kwa neema yako Bwana tumekusanyika mahali hapa Bwana. Nasi Mungu tuseme nini mbele zako zaidi ya kusema asante? Asante kwa kibali hichi Bwana, asante kwa wakati mzuri uliotupa Bwana Yesu kusanyika mbele zako Bwana. Tunakushukuru Yeshua, tunasema asante. Receive the praise, receive the glory. Asante kwa kila mmoja ambaye Mungu umemridhia na kumpa kibali cha kusanyika mahali hapa siku ya leo. Asante kwa ajili ya makusudi yako makamilifu ulioachilia kwenye madhabahu, ulioachilia juu ya hema na juu ya kusanyiko kwa ajili ya watoto wako. Asante Roho Mtakatifu, tunaamini uwepo wako katikati yetu tayari. Nguvu zako ziko tayari kwa ajili ya kumhudumia kila mmoja sawa sana makusudi ya kiungu Bwana. Tunasema asante mfalme wa amani. Tunakuinulia mioyo yetu, tunakuinulia mikono yetu, tunakuinulia nafsi zetu. Father, receive the praise. Father, receive the praise. Rapa shakaradazia kate labrade kosaya. Repa jali brahanda kosita ridazia za shahia. Rapele brahanda kosita ridazia za librade. Majo bragade keseta ridazia za labranda. Ratoja de baridia. Epakanta kayada baziata ridazia za shainde. Obrahato koparize falibrahanda kosaya. Eparida jakarida ziata. Kepa kalivrando kosiata ridazia sashanianda. Eparado kelabranda kosinia. Ejita ridazia za labrade. O rapasha katayada baziana labranda. Epajo baradia zakatiada. Eperato shakaperadiza talibranda. Rapasha katayada baya. Rapale brade kosiata redazia za libranda. Mesho brahazatia zatainde. O brahato sheko pazitia dabaya. Azamarate kelebrande. O ratoja de bazia labrade kosaya. Ezele bahanda kosita ridazia mazina. Kapiata yada bahaya roteze kediata. E rapasha kata yada baya. Father, receive the praise. Rapa librade kosiata ridazia dabaya. Acha mbingu Bwana zikuabudu, acha nchi kuabudu, acha maji ya kuabudu, na vyote viendame humo Bwana vikuinue na kukubariki na kutukuza. Nasi Mungu tunaungana na uumbaji wote e Bwana, tukilitukuza na kulisifu jina lako Bwana. Tunakushukuru kwa kutukusanya kwa mikono yako ya rehema na neema na kutuleta tena mbele zako siku ya leo. Asante Bwana kwa fadhili zako nyingi ambazo ulizimimina kwetu Mungu wa neema kwa juma zima. Asante kwa jinsi ambavyo ulitutunza na kutuhifadhi katika mikono yako ya rehema. Asante kwa kuwa hukuacha mguu hata mmoja kusogezwa. Asante kwa jinsi ambavyo ulituokoa na mitego ya wawindaji. Asante kwa kutuokoa na tauni iharibuyo. Asante Bwana kwa kutupigania vita vya siri na vya wazi wiki nzima. Tunakushukuru tukikubariki jina lako takatifu tukisema asante. Asante kwa kutupa afya njema Bwana. Asante kwa kutupa uzima na nguvu. Asante Bwana kwa kulinda na kutunza nyumba zetu na familia zetu. Asante kwa kulinda na kutunza ndoa zetu. Asante kwa kulinda na kutunza huduma zetu. Baba, tunasema asante, maana tunajua kabisa kama sio kuhusika Mungu wa neema katikati yetu na letu na juu yetu, tusingeweza kuja mbele zako siku ya leo. Baba, asante kwa kuwa Mungu yalikuwa mengi ya kutuangamiza, yalikuwa yako mengi ya kutuharibu, yalikuwa yako mengi ya kutufanya tusiweko mahali hapa leo, lakini Mungu kwa neema yako Mungu ulituhifadhi.
Ulitupigania, ulitukinga kama ngao na kigao. Tunasema asante kwa malaika ulioachilia wakafanya kituo kwa ajili ya kutuzingira pande zote kutuokoa. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu wa neema ulitupigania na kututetea. Tunashukuru, tunalibariki na kulibariki jina lako takatifu Bwana. Asante kwa kuliyaponya maji tuliyotumia wiki nzima. Asante kwa kuponya vyakula tulivyokula wiki nzima. Asante kwa kuponya hewa tuliyovuta wiki nzima. Na tuko mahali hapa leo tunashuhudia Bwana kwamba wewe ni Ebeneza. Tunashuhudia kwamba umetusaidia. Tunashuhudia kwamba ulituvusha. Tunashuhudia kwamba Mungu wa neema ulitufanikisha. Tunasema asante Mungu wa miungu. Asante kwa jinsi ambavyo ulitutegemeza kwa roho ya wepesi. Asante kwa kuwa Mungu ulitutia nguvu mahali tulipokuwa dhaifu. Tunasema asante Bwana. Tuko leo mahali hapa kwa sababu Mungu ni ushuhuda uliotupa leo Bwana. Sisi kuweko mahali hapa Bwana Yesu ni ushuhuda. Tunasema asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa jinsi ambavyo ulituongoza na kutuonyesha njia tupasayo kuiendea. Ulitushauri usiku na mchana, jicho lako likitutazama. Tunasema asante Bwana kwa jinsi ambavyo ulituongoza ukatulaza kando ya majani mabichi, ulituongoza kando ya maji ya utulivu, uliuisha nafsi zetu wiki nzima na kutuongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lako. Baba tunasema asante. Baba tunakusanya maneno yote ambayo tungepaswa kuyasema Mungu wa neema yamkini hata siku nzima. Tunakusanya na kuyaweka kwenye neno moja tukisema asante. Asante Mungu mwaminifu. Asante Mungu mwaminifu. Asante Mungu mwaminifu. Asante Mungu mwaminifu. Tuseme nini zaidi ya hili Bwana? Tuseme nini zaidi ya hili Bwana? Tunasema asante. Tunasema asante. Tunasema asante. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa siku mpya ambayo Mungu umetukirimia. Tunashukuru kwa nafasi ya kuabudu ambayo umetukirimia. Tunashukuru kwa nafasi ya kuja mbele zako ambayo umetukirimia. Tunasema asante Yesu. Tunasema asante Yesu. Tunasema asante Yesu. Tuko hapa kwa ajili yako. Tumesimama mahali hapa kwa ajili ya jina lako. Tunasema asante. Tunasema asante. Asante kwa ajili ya siku ya leo e Bwana, ya tarehe 26 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2025. Baba tunakushukuru kwa kutuingiza kwenye hii siku. Tunakushukuru kwa kututegemeza na kutuingiza kwenye hii siku. Baba tunasema asante kwa zawadi ya kila dakika, sekunde na saa, na unaenda kuitumia kama mlango wa kupitisha makusudi yako na mapenzi yako tena kwetu, kwenye nyumba zetu na kwa wote tunaowaombea. Tunakushukuru Bwana kwa hii siku, tunaitazama kwa namna tofauti, tukitazama kama mlango, kama geti unaenda kulitumia kwa ajili ya kubadilisha maisha ya mtu siku ya leo, kubadilisha Mungu wa neema nyumba ya mtu siku ya leo, kubadilisha ndoa ya mtu siku ya leo, kubadilisha mustakabali mzima wa maisha ya mtu siku ya leo. Asante Bwana, tunaitazama siku ya leo kama ni siku ambayo unaenda kupitisha Mungu wa neema shauri lako juu ya mtu. Baba tunasema asante kwa kuwa ni siku ambayo unaenda kubadilisha ufahamu wa mtu, unaenda kubadilisha Mungu wa neema akili ya mtu. Baba tunasema asante. Hatuchukuli siku ya leo kwa jinsi ya kawaida kabisa. We narrow this day kwenye utukufu wako unaenda kuonekana, kwenye mapenzi yako unaenda kudhibitika, kwenye shauri lako unaenda kusimama tena siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasi ndipo Bwana tunaposimama na damu ya Yesu, tukiitakasa siku ya leo kwa damu ya Yesu, tunaitakasa na kuitisha kwako, tunaitakasa na kuitisha kwako, tunaitisha chini ya mamlaka na nguvu zako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na tunatamka na kutangaza Bwana, kupitia siku ya leo tutauona mkono wa Mungu aliye hai, tutaona mapenzi ya Mungu yakitimizwa kwetu, tutaona shauri la Mungu likisimama kwenye maisha yetu, tutaona Mungu akitupigania kwenye malango yetu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba asante kwa kuwa maadamu umetujalia kuiona siku ya leo, asante kwa kuwa utatujalia kuyaona wema wako katika nchi ya walio hai. Utatujalia kuona ukuu wako siku ya leo. Utatujalia kuyaona mapenzi yako yakitekelezwa kwenye maisha yetu siku ya leo. Asante kwa kuwa mabaya hayatakaribia hema zetu, mabaya hayatazaliwa kwenye malango yetu, mabaya hayatadhibitika katikati yetu, mabaya hayatasimama kwenye nyumba zetu na kwenye miji yetu. Tunakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa tunajua mipango yote ambayo adui amepanga juu ya maisha yetu, hakuna hata moja utakaosimama. Mashauri yaliyopangwa kinyume chetu, hakuna hata moja litakalosimama. Kusudi ulilopanga juu yetu, hakuna hata moja litakalosimama. Baba tunasema asante. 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 Hakika Bwana siku ni umeifanya, hakutakuwa na kufa wala kuzama poza, hakutakuwa na hasara, hakutakuwa na zuio lolote litakalosimama kuzuia mapenzi yako asitimie, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasi Bwana tunaiweka hii siku wakfu kwako, tunaiweka wakfu kwako, tunaiweka wakfu kwako kwa damu yako. Tunajiweka wakfu juu ya siku ya leo, tunajiweka wakfu juu ya siku ya leo, tunajiweka wakfu juu ya siku ya leo, tunajiweka wakfu juu ya siku ya leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu tunaiachilia damu ya Yesu kwa ajili ya kukomboa juma lililoanza la kumaliza mwezi. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye siku zote za juma hili, tunazitakasa Baba. Tunakusihi kwa damu yako ya thamani ya Bwana, damu yako ikapite kwenye kila siku ya juma hili.
Ikapite kwenye kila saa, ikapite kwenye kila dakika, ikapite kwenye kila sekunde, ikapite. Damu yako na ipite, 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 damu yako na ipite. Baba, katika jina la Yesu tunaitisha siku ya leo chini ya mamlaka ya jina lako, chini ya mamlaka ya nguvu zako, chini ya mamlaka ya uweza wako. Baba, tunakusihi nguvu zako, utukufu wako ukafunike wiki, ukaifunike wiki hii. Na sisi tunakusihi Bwana, tunapoenda kumaliza wiki mwezi huu Bwana, kupitia wiki hii tunakusihi Bwana, ikiwa kuna yote katikati yetu, kuna jambo lolote angetakiwa kiungu aliaccomplish huu mwezi, na yamkini Bwana Yesu amelifanya kwa sehemu, au Mungu wa neema amelifanya, Mungu wa neema karibia alimalize. Baba, ninaomba ukapasiti toka kwako kwa yeyote ambaye yuko katikati yetu Bwana, na yote tunaomba naye mahali hapa, ikiwa kuna jambo la kiungu lilifungwa kwenye majira ya mwezi huu ambalo anatakiwa kulizaa, ambalo anatakiwa kulipokea, Baba, ninamwombea neema huyo mtu, ninamwombea neema huyo mtu kwa siku zilizobaki, e Bwana, ukamjalie kulipokea, ukamjalie kulizaa, ukamjalie kulithibitisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na ikiwa kuna vita yoyote ambayo kuna yote katikati yetu anatakiwa kushinda mwezi huu, anatakiwa kushinda wiki hii, Baba, tunakuomba kwa damu ya Yesu ukaachilie uweza wako na malaika kumsaidia kushinda hiyo vita, na malaika kumsaidia kupenya kwenye hiyo breakthrough kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Baba, ninakushukuru na maana najua mkono wako utahusika sana kumsaidia yoyote au familia yoyote au nyumba yoyote au biashara yoyote inayotakiwa ku breakthrough wiki hii Bwana. Baba, ninatamka na kutangaza yeyote ambaye Bwana Yesu anatakiwa kupata breakthrough wiki hii, natamka na kutangaza kwa jina la Yesu, anapenya, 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 anapenya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na yote nataka kupokea kitu kutoka kwako wiki hii Bwana, mwezi huu, zikiwa zimebakia siku chache kumaliza mwezi, Baba, namuombea uwezo wa kupokea, namuombea uwezo wa kucapture, ninamuombea uwezo wa kuwa receptive kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na yote aliyeko dhaifu e Bwana, ambaye Mungu wa neema yamkini anatakiwa awe awake, anatakiwa awe imara ili aweze kutoka mwezi kwa ushindi. Baba, ninamuombea. Baba, ninategemeza mikono yake, nategemeza mikono yake, nategemeza magoti yake kwenye maombi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Usimwache yote Bwana Yesu ambaye yamkini wiki hii au mwezi huu anatakiwa atoke na kila anachotakiwa kutoka nacho. Mungu nakusihi siwepo hata mmoja yetu ambaye Mungu anatakiwa atoke na ushindi mwezi huu akatoka ameshindwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba uwezo. Baba, ninaomba ukampe nguvu, mpe nguvu Bwana Yesu ya kuendelea kupush, ya kuendelea kupush mpaka hicho kitu kimeonekana, mpaka hicho kitu amekipokea, mpaka amepata breakthrough kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru kwa kuwa ikiwa kuna makusudi ya kiungu kati ya mtu yote aliyeko mahali hapa, asante kwa kuwa anaenda kutimia. Asante kwa kuwa ataenda kusimama. Asante kwa kuwa atatoka mwezi huu akiwa ameyapokea, atatoka akiwa ameshinda, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Asante Mungu wa amani kwa uaminifu wako na nguvu zako. Nikikushukuru nikiamini kabisa shauri lako, kusudi lako juu yetu mwezi huu wote linaenda kudhibitika na kukamilika kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu. Tumeomba yote na kuamini na kupokea. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu ametusaidia tena tukiwa tumebakiza siku 6 kumaliza mwezi. Ni siku za kuangalia sana, na usichukulie poa kwa sababu unatakiwa ufight mbele za Mungu, mwambie Mungu, kwa sababu hivi unajua kila mwezi tunatakiwa tupate kitu kwa Bwana. Na hiyo scripture ipo. Anasema kila mwezi tunatakiwa tupate matunda. Ndio maana kila mwezi lazima ukifanya kazi unapokea mshahara. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu gani ambacho Mungu alikusudia au mbingu zilikusudia upokee mwezi huu?
Kiungu. Ni lazima kwenda kwa Mungu, mbele za Mungu with understanding na kumwambia Mungu chochote hizi siku zilizobaki. Hapo sasa ni kwenye maombi yako binafsi. Chochote ambacho Mungu ulikusudia nipokee mwezi huu, matunda ambayo Mungu ulitamani nichume mwezi huu, ambayo yamkini Bwana Yesu bado sijachuma, nisaidie hizi siku zilizobaki niweze kuchuma. Na hayo matunda au hayo matokeo utayatoa wapi? Kwenye magoti, kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uishi with understanding kila mwezi unapoingia, lazima ujue kwamba kuna kitu unatakiwa upokee kwenye huo mwezi. Na kama kuna kitu unatakiwa upokee kwenye huo mwezi, lazima upambane sasa. Kama hii wiki imebaki, Bwana Yesu, ni jambo gani nilitakiwa nilipokee huu mwezi bado sijalipokea? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna karibu sana kwenye session ya mass prayer, tukitegemea sana kuona uwepo wa Mungu ukionekana kwenye maisha yetu na kwa wale wote tunaowaombea na kwenye mazingira yetu. Fungua moyo wako mbele za Bwana. Sasa ni wakati wa kwenda mbele za Mungu na kuomba toba na rehema. Haleluya. Kisha kuomba toba na rehema kwa ajili yako, tutaingia moja kwa moja kuomba toba na rehema kwa ajili ya familia na watu tunaowaombea, mazingira yetu, malango yetu na mazingira ya mitaa tunayokaa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, Baba, kwa damu ya Yesu, tunakushukuru tena kwa uaminifu wako na kwa neema na kibali ambacho Mungu umetupa kusogelea kiti chako cha neema kwa ujasiri. Nasi kwa ujasiri huu Bwana tumesogea mbele zako tukikusihi uturehemu sawa sawa na fadhili zako kiasi cha wingi wa rehema zako. Baba, tunatubu kwako juu ya chochote kinachoonekana kiko sawa mbele zako kwenye nafasi zetu za ukuhani. Baba, tunakuomba uturehemu. Tunakuomba tutakabali na kuturidhia tena mbele zako kwa ajili ya kusudi lako. Tunaomba toba kwako Yesu. Tunaomba toba kwako Yesu. Tunaomba achilia rehema juu yetu, ndani yetu na kati yetu. Tunaachilia damu Yesu kwenye nafasi zetu za ukuhani, za kifalme na za uwana. Tunaomba uzitakase mahali popote ambapo Mungu wa neema hatukuwakilisha sawasawa na makusudi yako kwenye hizi nafasi. Tunakuomba Mungu rehemu, tunakuomba samehe, tunakuomba takasa, safisha kabisa Mungu wa neema hizi nafasi. Tunaomba Mungu safisha hizi nafasi. Baba, tunatubu kwako ikiwa kuna neno lolote linaloonekana mbele zako juu yetu ambalo linaweza kuwa ni pingamizi la sikupokea kutoka kwako siku ya leo. Baba, tunakuomba achilia rehema kwa damu ya Yesu. Achilia rehema kwa damu ya Yesu. Bwana, achilia damu ya Yesu kwenye kusanyiko lako lote hili na wote ambao wanaingia baada ya sasa. Baba, nakuomba kwa kadri ya wingi wa rehema zako, tunaomba damu yako ikapite kwenye nafsi, kwenye roho, kwenye mili, kwenye akili, kwenye fahamu, kwenye fikra, dhidi ya chochote kinachoweza kusimama Bwana Yesu kikasababisha mtu yote ambaye ataingia kwenye hii session asipokee. Baba, naomba toba kwa ajili ya wote. Mungu wa neema, naomba toba kwa ajili ya wote. Baba, natubu kwa ajili ya njia zao, kazi na matendo yao. Baba, nakuomba umsamehe kila mmoja, nakuomba umtakase kila mmoja, nakuomba umridhie kila mmoja, nakuomba umtakase kila mmoja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, takasa kusanyiko lako, takasa mazingira yao, takasa madhabahu zako kwenye nyumba zao, takasa madhabahu zako kwenye mioyo yao, takasa mazingira yao yote ya nyumbani na kwenye kazi. Watakase Bwana Yesu, watakase Bwana Yesu, watakase Bwana Yesu kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, naomba utakaso wako ukapite dhidi ya chochote ambacho shetani anasimamisha sahihi kwa ajili ya kumpinga yoyote aliyeko mahali hapa na atakayeingia. Baba, ninaachilia damu ya Yesu kwenye sababu yoyote iliyosimama kwenye ulimwengu wa roho ambayo shetani anaitumia kushindana na yoyote ambaye yuko mahali hapa na atakayeingia baada ya hapa. Baba, ninaachilia damu ya Yesu nikisimama on behalf of them, oh God. I pray for you, I ask for your mercy. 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 Let your mercy prevail. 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 Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ikiwa kuna matokeo yameachiliwa Mungu wa neema katikati yetu na adui amesimama akipinga kwa sababu yoyote alionayo ya kisheria, Baba, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hizo sababu, ya kwanza mpaka ya mwisho alionayo juu yetu, akitupinga, akizuia, akitushtaki mbele zako. Baba, ninaachilia damu ya Yesu kwenye kila sababu, kwenye kila sababu, kwenye kila sababu, kwenye kila sababu iliyompa shetani walali kusimama Akizuia, akipinga, akishindana. Baba, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu. Father have mercy, Father have mercy, Father have mercy, Father have mercy, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na ndipo saiye Bwana, kwa damu ya Yesu, ndipo tunaposogeza mbele zako e Bwana familia zetu, malango yao na wote tunaowaombea, tunaachilia damu ya Yesu Baba, tukitubia maovu yote ya watu wanaotuzunguka kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye ndoa, kwenye familia. Baba, tunaachilia damu ya Yesu hata kwenye nyumba tulizoolewa, tunapeleka damu ya Yesu tukitubu Bwana dhidi ya kila uhalali shetani alionao kwenye malango yetu, kwenye mazingira yetu, kwenye kila kinachotuhusu. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila cause, kwenye kila cause, kwenye kila cause, kwenye kila cause iliyompa shetani uhalali to lay hold of our families, to lay hold of our marriages, to lay hold of our children, to lay hold of our ministries. Father, we release the blood, we release the blood, we release the blood. Baba, tunaomba rehema kwa ajili ya mazingira yetu yote, mazingira yetu yote, mazingira yetu yote, mazingira yetu yote. Tunanyunyiza damu, tunanyunyiza damu, tunanyunyiza damu, damu ya Yesu Kristo aliye hai, tukitubu Bwana dhidi ya kila uhalali shetani alionao juu ya ndugu zetu, shetani alionao juu ya jamaa zetu, shetani alionao juu ya bloodline zetu upande wa baba na upande wa mama, shetani alionao juu ya kule tuliko na kuolewa. Tunaiachilia damu ya Yesu, tunapeleka kwenye kila uhalali, tunapeleka kwenye kila timeline inampa shetani uhalali kisheria kusimama kinyume chetu, kutupinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen. Amen.
Tuko kwenye mass prayer. Sasa tunapeleka damu ya Yesu kwenye kila sababu unayoijua na usiyoijua iliyoko kwenye ulimwengu wa roho inayosababisha kila kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako hakiachiliwi kwa sababu shetani anapinga. Tunaenda kupeleka damu ya Yesu iende upande wa babako na upande wa mama yako kwenye ulimwengu wa roho, iende kwenye different timeline ya uovu na makosa waliofanya yaliyosababisha shetani amesimama leo kila siku usiku na mchana akishtaki. Peleka damu ya Yesu kwenye mazingira yako yote, kwenye madhabahu za kichawi, madhabahu za kifamilia ambapo miungu imesimama ikikupinga kisheria. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Bwana. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Baba, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumesimama kama makuhani kwa Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Tumesimama na damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumesimama na haki tulionao katika Kristo Yesu kama wana wa Mungu. Nasi tunaiachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kama makuhani iende kwenye kila sababu iliyoko kwenye ulimwengu wa roho, wa damu ya baba na damu ya mama na damu za kule tuliko na kuolewa. Baba, ikiwa kuna sababu yoyote ya kisheria iliyosimama inampa shetani na mapepo na wachawi walioko kwenye familia na ukoo na kule tuliko na kuolewa na kwenye mitaa kupata access ya kutupinga, ya kuzuia yale makusudi ya Mungu yaliyoachiliwa kwa ajili yetu yasitufikie. Baba, tunaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai iende kwenye kila sababu, kwenye different timeline, kwenye matukio mbalimbali yaliyofanyika kwenye ulimwengu wa roho, iwe ni mikataba, iwe ni maagano, iwe ni mapatano yaliyofanyika kwa siri na kwa wazi, wakitaja majina yetu, wakichukua vitu vyetu, wakichukua sehemu yoyote ya miili yetu. Baba, tunapeleka damu ya Yesu kwenye different timeline ya chochote kile kilichopangwa kisheria, walichofanya kisheria kwenye madhabahu za ukoo, madhabahu za familia, kwenye miaka kwa miaka, tunaipeleka damu ya Yesu ivuke, iende kwenye kila sababu, iende kwenye kila sababu. Tunatubia hizo sababu, tunatubia hizo sababu, tunatubia hizo sababu ambazo wachawi wamesimama nazo, ambazo waganga wamesimama nazo, ambazo wazee wa ukoo wamesimama nazo, ambazo madhabahu za ukoo zimesimama nazo. Baba, tunapeleka damu ya Yesu kwenye hizo sababu, tunazitubia, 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 tunazitubia. Baba, Tunapeleka damu ya Yesu iende kwenye nyakati tofauti, nyakati mbalimbali, miaka kwa miaka, miaka kwa miaka, miaka kwa miaka, karne kwa karne. Damu ya Yesu tunaiachilia, damu ya Yesu tunaiachilia, iende kwenye hiyo sababu, iende kwenye hiyo sababu, iende kwenye hiyo cause, iende kwenye hiyo cause, iende kwenye hiyo cause ya sisi kuwa mahali hapa, ya sisi kukwama, ya sisi kushindwa, iende kwenye hiyo cause ya shetani kushindana nasi, iende kwenye hiyo cause ya shetani kutupinga, iende kwenye hiyo kozi ya shetani kutupinga. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo sababu, kwenye hiyo sababu, kwenye huo uhalali, kwenye hiyo sababu. Tunamimina damu ya Yesu kwenye hiyo sababu, kwenye hiyo sababu. Mimina damu ya Yesu kwenye sababu, usitoke kwenye sababu. Achilia damu ya Yesu kwenye sababu, usitoke kwenye hiyo sababu. Sababu yoyote shetani alionayo kushikilia ndugu zetu, kushikilia jamaa zetu, kuachilia magonjwa, kuachilia mateso, kuachilia umaskini, kuachilia ufukara, kuachilia failure, kuachilia hardship, kuachilia setback, kuachilia affliction. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo sababu ya shetani kuzuia ndugu zetu wasipenye, wasifanyikiwe, wasiinuke, wasiongezeke. Tunaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo sababu inampa shetani kufanya vita na maisha yangu, kufanya vita kwenye huduma yangu, kufanya vita kwenye familia yangu. Naachilia damu ya Yesu kwenye hiyo sababu. Ewe shetani, hiyo sababu, enyi mapepo, hiyo sababu, enyi wachawi, hiyo sababu, naimiminia damu ya Yesu, naimiminia damu ya Yesu, naimiminia damu ya Yesu, naimiminia damu ya Yesu. Hiyo sababu inayokusababisha shetani unatushtaki, unatupinga, unashindana nasi usiku na mchana, tunaitubia hiyo sababu. Haijalishi ilifanyika miaka elfu ngapi iliyopita, hiyo sababu leo tunaifikia kwa damu ya Yesu, tunaifikia kwa damu ya Yesu, tunaifikia kwa jina la Yesu, tunaifikia kwa damu ya Yesu. Tunatubia hiyo sababu, tunaitubia hiyo sababu shetani uliyoshikilia ukitushtaki nayo, tunanyunyuzia damu ya Yesu. Haijalishi ni sababu 100, ni sababu 1000, ndio sababu zote tunanyunyuzia damu ya Yesu, tunazitubia sababu zote, sababu zote, sababu zote walizosababisha mababu na mabibi, sababu zote walizosababisha wazazi wetu, sababu zote walizosababisha ndugu zetu, hizo sababu tunaachilia damu ya Yesu, tunazitubia, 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 tunaziungamia kwa damu ya Yesu, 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 tunazitubia, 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 tunaziungamia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa ili kuachilia msamaha juu ya dhambi na makosa na uovu. Alifia uovu wetu, alifia makosa, alifia dhambi zetu. Na ninatangaza kwa damu ya Yesu kila sababu shetani na mapepo na wachawi na waganga wa ukoo wa familia mliokuwa mmeshikilia, mkizuia, mkipinga, mkishindana nasi, tunamimina damu ya Yesu kwenye sababu. Yesu alifia hiyo sababu. Hiyo sababu haina nguvu zaidi ya damu ya Yesu, haina nguvu zaidi ya msamaha tuliopewa, haina nguvu zaidi ya ukombozi tuliopewa. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ewe sababu, ewe sababu, ewe sababu ya kupigwa kwetu, ya kuzuiwa kwetu, ya shetani kushindana nasi, tunakuminia damu ya Yesu, tunabatilisha hiyo sababu, tunabatilisha hiyo sababu, tunatangua hiyo sababu, tunaivunja hiyo sababu, tunaifuta hiyo sababu. Rapashakatayadabahaya ratekeshedebalibradekosaya ripakotakadia bazatahaya repalibradekosia rapashakatayadabahaya repelibradekosia. Kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Kabiliana nayo sababu kwa kunena kwa lugha. Mashuka parite kelibra epasusha peradiskatainde arupa kelebaredaziakaseshainde oozaparadekoliabahanda mashuza zekerita ziazodebalira rupenia apajuza zidarida apakata kaida bazashainda rapokolibradekosia. Tunaibatilisha hiyo sababu, tunaibatilisha kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mashuka pakateka diabazatainde marupelebra dekosia sashadiata makoparedeze kalibra dekosaya azaparate kolibaredozia kazia zatiada eshapakaradi kalibrade o Rapakasakata ya dabazia za labranda reteshede barida zia sashianda o parade kolibra de kosiata ida balabrade o rapashata ya dabazia tainde. Hiyo sababu tunaifuta, hiyo sababu tunaifuta kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Mashaka paredi zakatiada rapalibra de kosiasa shaneanda repalibra de kosiasa shainde o zaparadeko libra deko saya ripeko tekerebazia katianda o rapakakakatiada bazia tainde repepe seketerida zia zashahia apakatakayadaba rapea asatayadabahea rapoko siaka siasa tayanda ripelibra deko siadaba bahanda repejedia rapazinia rapasaya rapezake dabalibra deko saya repalibra deko siata ida bazatayanda kosha paradeke lebra deko saya azashada baredo kalibra deko saya meko barede kolibra deko saya. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
umesema kwa damu yako
umesema kwa damu yako
tunapata ukombozi na msamaha wa dhambi.
tunapata ukombozi na msamaha wa dhambi.
Asante kwa msamaha wa dhambi.
Asante kwa msamaha wa dhambi.
Nami kwa neno lako ninasimama sahihi,
Nami kwa neno lako nasimama sahihi, naikomboa nafsi yangu
naikomboa nafsi yangu mahali popote walipoiita,
mahali popote walipoiita,
wakaifungia kwenye kitu chochote, na wanaitumia kama point of contact
wakaitia kwenye kitu chochote, na wanaitumia kama point of contact kwa ajili ya kufanya vita na mimi.
kwa ajili ya kufanya vita na mimi. Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu Kristo aliye hai sehemu yoyote ambapo nafsi yangu ilivutwa,
Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninapeleka damu ya Yesu Kristo aliye sehemu yoyote ambapo nafsi yangu ipo, nafsi yangu mahali popote ilipo, mahali popote walipokamata nafsi yangu, napeleka damu ya Yesu ya ukombozi, napeleka damu ya Yesu ya ukombozi.
nafsi yangu mahali popote pale ilipo, mahali popote walipokamata nafsi yangu, napeleka damu ya Yesu ya ukombozi, napeleka damu ya Yesu ya ukombozi. Peleka damu ya Yesu komboa nafsi yako, komboa nafsi za ndugu zako. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu yako umesema, umeachilia, umetupa ukombozi, nami naiachilia damu ya Yesu ya ukombozi, ya ukombozi, ya ukombozi kwa ajili ya kuikomboa nafsi yangu mahali popote ilipokamatwa, mahali popote ilipotekwa, sehemu yote ya nafsi yangu iliyokamatwa, iliyoshikiliwa, napeleka damu ya Yesu, nakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu, nakomboa nafsi yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen, amen.
Sikia neno la Bwana. Shetani mchezo wake ni kuexchange purposely kupitia milango mbalimbali tunayofungua. Sasa tunaenda kudili na kipengele kimoja hivi. Mahali popote ulipowahi kuwa na uhusiano na mtu yoyote na uka exchange nafsi yako na yeye, akachukua sehemu ya nafsi yako, akachukua portion ya kusudi kubwa la maisha yako akaondoka nayo. Kwa sababu unapozidi na mtu yoyote, kuna kitu ambacho una exchange, kuna kitu kinaondoka, kuna kitu kinaingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na ni michezo shetani anaitumia kwa ajili ya kuchukua sehemu. Nyota za watu wengi zimechukuliwa, utukufu wa watu wengi umechukuliwa, baraka zimechukuliwa. Unakuta kuna kipengele unakifight, unakitafuta leo, kuna mtu aliondoka nacho siku nyingi, anaishi nacho. Sema kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai,
Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai,
mahusiano yoyote yale
mahusiano yoyote yale
niliyowahi kuwa nayo
niliwahi kuwa nayo
kwenye ujana wangu
kwenye ujana wangu
na mtu yoyote,
na mtu yeyote,
na akachukua sehemu ya nafsi yangu
na akachukua sehemu ya nafsi
akaondoka nayo, na leo natafuta hiyo sehemu
akaondoka, na leo naitafuta hiyo sehemu siioni.
sioni. Bwana Yesu, napeleka damu ya Yesu kwa mtu yoyote yule niliyewahi kuaga na mahusiano naye na shetani kwa siri akachukua sehemu ya nafsi yangu, leo ninaiachilia damu ya Yesu iende mahali popote pale nafsi yangu ilipokuwa scattered.
Ee Bwana Yesu, napeleka damu ya Yesu kwa mtu yeyote yule niliwahi kuwa na mahusiano na Shetani akachukua sehemu ya nafsi yangu. Leo naiachilia damu ya Yesu iende mahali popote pale nafsi yangu ilipokuwa, napeleka damu ya Yesu Kristo, napeleka damu ya Yesu mahali popote pale
Napeleka damu ya Yesu Kristo, napeleka damu ya Yesu Kristo mahali popote pale, e Bwana, nilipojitawanya mwenyewe kupitia dhambi na makosa ya uzinzi, uasherati na zinaa, kupitia watu niliowahi kuwa na mahusiano nao.
nilipojitawanya kupitia dhambi na makosa ya uzinzi, uasherati na zinaa, kupitia watu niliokuwa na mahusiano leo, kwa damu ya Yesu Kristo naipeleka damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye nafsi yoyote ile, e Bwana, niliwahi kuwa connected nayo na shetani akaitumia nafsi kama mlango wa kisheria wa kuchukua sehemu ya nafsi yangu, wa kuchukua sehemu ya baraka zangu, wa kuchukua
Leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninaipeleka damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye nafsi yoyote ile, e Bwana, niliyowahi kuwa connected nayo, na shetani akaitumia hiyo nafsi kama mlango wa kisheria wa kuchukua sehemu ya nafsi yangu, wa kuchukua sehemu za baraka zangu, ya kuchukua utukufu wangu. Leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninaiachilia damu ya Yesu ya ukombozi ikaikomboe nafsi yangu mahali popote nilipoiuza kwa njia ya uzinzi, uasherati na zinaa, mahali popote nilipoiuza kwa njia ya vitu nilipowapa watu, mahali popote nilipoiuza kwa njia yoyote ile, e Bwana, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
leo kwa damu ya Yesu Kristo ninaiachilia damu ya Yesu ya ukombozi ikaikomboe nafsi yangu mahali popote nilipoiuza kwa njia ya uzinzi, uasherati na zinaa, mahali popote nilipoiuza kwa njia ya vitu nilivyowapa watu, mahali popote nilipoiuza kwa njia yoyote ile, e Bwana, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo ikiwa niliuza nafsi yangu kwenye lango la ndoto, napeleka damu ya Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho,
Ikiwa niliiuza nafsi yangu kwenye lango la ndoto, ninapeleka damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote nafsi yangu ilipowekwa na inatumika kipepo.
mahali popote nafsi yangu ilipowekwa na inatumika kipepo, leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye ninaiachilia damu ya Yesu ya madamu naikomboa nafsi yangu, naikomboa nafsi yangu, naikomboa nafsi tuma damu ya Yesu Kristo kusanya nafsi yangu mahali popote ilipokamatwa, iliposhikiliwa kwenye madhabahu za Mungu, napeleka damu
Leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo ya madai. Ninaikomboa nafsi yangu, ninaikomboa nafsi yangu, ninaikomboa nafsi yangu. Naituma damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenda kuikusanya nafsi yangu mahali popote ilipokamatwa, iliposhikiliwa kwenye madhabahu za Marine Kingdom. Napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu. Naikomboa nafsi yangu mahali popote pale walipoikamata, walipoishikilia.
nafsi yangu
Napeleka damu, napeleka damu, napeleka damu ya ukombozi, ya ukombozi mahali popote nilipoiuza nafsi yangu, naikomboa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
nafsi yangu, naikomboa kwa damu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rapashokatidabazia repalibradekosiatayada repashakatayadabaziazalibrade ropekota kidabaziataine rapashakatayadabaziatayanda repelibradekosiatahaya. Naikomboa nafsi yangu, napeleka damu ya Yesu ikafuate nafsi yangu mahali popote ilipotawanyika, mahali popote ilipo, napeleka damu ya Yesu, napeleka damu ya Yesu kwa wanaume wote, kwa wadada wote ambayo yote katikati yetu tumewahi kuwa na uhusiano nao. E Bwana, damu yako Yesu ikakusanye, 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 ikakusanye wote waliotumika kama mlango wa kuchukua nafsi zetu. Tunapeleka damu ya Yesu kupitia huo mlango, tunapeleka damu ya Yesu, tunaamuru nafsi zetu nazirudi, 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 nazirudi. Rapashoketadibahanda repalibradekosiatayanda. Tunadai nafsi zetu, tunaamuru zikombolewe, tunaamuru zikombolewe, tunaamuru zikombolewe. Tunalituma jina la Yesu kwa ajili ya kukombolewa kwa nafsi zetu, kwa nafsi zetu, kwa nafsi zetu, kwa nafsi zetu. Raposhekatayada ripekotekadiabazatayanda relebradekosiakatedabahaya robialabahanda, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu,
yeyote yule
yeyote yule
aliyekuwa ametumwa na shetani
aliyekuwa ametumwa na shetani kwa ajili ya kuja
kwa ajili ya kuja kuniteka, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, chochote alichochukua kwangu ili akitumie kufanyikiwa, iwe ni nyota yangu, iwe ni sehemu yoyote ya muhimu kwenye maisha yangu, ninaachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo aliye chochote alichochukua kwangu, ili iwe ni sehemu yoyote muhimu kwenye maisha na damu ya Yesu Kristo aliye chochote
Chochote ulichochukua kwenye maisha yangu, na kunyang'anya kwa damu ya Yesu, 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 na kunyang'anya kwa damu ya Yesu.
kunyang'anya kwa damu kunyang'anya kwa damu, kunyang'anya kwa damu, kunyang'anya kwa damu ya Yesu,
Nachukua kwa nguvu, nachukua kwa nguvu kila ulichochukua kwangu, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya, na kunyang'anya.
chukua kwa nguvu kila ulichochukua kwangu,
Achia, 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 achia kwa damu ya Yesu,
achia, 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 achia kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa
Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
kila kiini macho
kila kiini macho
walichokuwa wamenipa
walichokuwa wamenipa
nisigundue
nisigundue
walichukua nini,
walichukua nini,
ninapiga hicho kiini macho, ninaharibu hicho kiini macho.
nakipiga hicho kiini macho na kiharibu hicho kiini macho, chochote walichobadilisha wakanipa bandia, nina
Chochote walichobadilisha wakanipa bandia, nina ki reverse back, nina reverse back kila kitu bandia walichonipa mbadala wa original yangu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninajivua kila kitu bandia, ninajivua kila kiungo bandia, ninajivua tumbo la uzazi bandia walilonipa tumbo lisilozaa, ninajivua ilo tumbo la uzazi bandia.
na reverse back kila kitu bandia walichonipa mbadala original kwa damu ya Yesu Kristo, nimejivua kila kitu nimejivua kila kiungo, nimejivua kila tumbo la uzazi walilonipa tumbo nimejivua tumbo la uzazi, nimejivua tumbo la uzazi,
Ewe tumbo la uzazi bandia uliokuwa umepandwa kwenye tumbo langu, uliokuwa umepandwa kwenye maisha yangu, mikono bandia mliokuwa mmenipa, sura bandia mliokuwa mmenipa, uchumi bandia mliokuwa mmenipa, leo kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, chochote kile ambacho sio cha kwangu mlichonipa badala ya original yangu, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, najivua kwa damu ya Yesu, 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 najivua kwa damu ya Yesu.
mikono bandia kwa damu ya Yesu, kila mkono leo kwa damu ya Yesu, chochote kile ambacho sio cha mlichonipa kwa damu ya Yesu Kristo,
Kila kiungo bandia, kila sehemu bandia mlionipa badala ya original yangu, kwa damu ya Yesu Kristo, na reverse back to the sender, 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 kwa damu ya Yesu. Viungo vya mbuzi, viungo vya kondoo, viungo vya ng'ombe, viungo vya kuku mlivyokuwa mmenipa, najivua, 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 najivua. Miguu ya ng'ombe mliokuwa mmenipa, najivua, najivua, najivua. Mikono ya bandia mliokuwa mmenipa, najivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Macho bandia mliokuwa mmenipa, najivua. Masikio bandia mliokuwa mmenipa, najivua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nadai original zangu, nadai original, viungo vyangu original, na vidai, na vidai, na vidai. Uchumi wangu original, mikono yangu original, miguu yangu original, macho yangu original, masikio yangu original, na yadai. Sura yangu original, naidai, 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 naidai kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapa shakata ya dabahaya, repezika dia bahanda, rope kotia kadabahaya, rapeziakatayanda, kwa jina la Yesu. Rudisheni hizo nyota, rudisheni hizo nyumba, rudisheni hivyo vitu, rudisheni hivyo viungo, rudisha, rudisha original zote. Malaika fuatilia mahali popote walipoficha viungo original kwa damu ya Yesu, na virudi, na virudi, na virudi, na virudi, na virudi kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
kwa jina la jina
Kila kiungo mlichoiba, kila uchumi mlioiba, kila biashara mlioiba, kila kazi mlioiba, kila nyota mlioiba, kwa damu ya Yesu tunazidai, tunazidai. Rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu, rudisha kwa jina la Yesu. Tunalituma jina la Yesu kwa ajili ya kukusanya na kurudisha kila original mlioiba, kila original mlioiba, identity mlizoiba, tunazirudisha identity zote mlizoiba, nazirudi sasa, nazirudi sasa, nazirudi sasa. Identity za watu hawa, identity za tunaoombea, identity zetu zote nazirudi, nazirudi. Tunadai identity, tunadai identity, identity zote, identity za kibiashara, identity za kiuchumi, identity za ndoa, identity za watoto, identity za kuwa mama. Naidai your identity, naidai your identity, naidai your identity, naidai kwa damu ya Yesu, naidai kwa damu ya Yesu. Rapakashakatayada, ripazina, ripazaya, repekotia.
Kaziatayanda rapazia zatayanda. Malaika wa Bwana, ninawaamuru kwa Yesu, rudisha kila original iliyochukuliwa, rudisha kila original iliyotekwa, rudisha kila original shetani aliyochukua. Tunazidai kwa damu ya Yesu, tunazirudisha kwa damu ya Yesu, tunazirudisha kwa damu ya Yesu. Original zote, original zote, original zote, original zote, kazi original zote nazirudi, nazirudi. Biashara original, hatima original nazirudi. Tunakataa hatima za kishetani, hatima bandia tunazikataa, tunazikataa hatima za shetani tunazikataa. Hizo hatima bandia tumezikataa, tumezipinga, tunazikataa. Tunadai hatima zetu original, tunadai original hatima zetu original, tunazidai, tunazidai. Naamuru zirudi, naamuru zirudi, zirudi sasa, zirudi sasa, zirudi sasa, kwa jina la Yesu,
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 kwa jina
katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
chochote kile
chochote kile
ambacho kimepandwa ndani yangu
ambacho kimepandwa
kipepo na wanatumia kama point of contact ya kujua niliko,
kipepo na wanatumia kama na kujua nilipo
ya kujua kinachoendelea kwenye maisha yangu.
na kujua kinachoendelea maisha yangu.
Ee Roho Mtakatifu, naomba achilia moto wako ndani yangu, uingie kwenye kila chumba, ukaconsume, ukameze, ukateketeze chochote cha shetani kilichowekwa ndani yangu, wanachokitumia kama njia
Ee Roho Mtakatifu, naomba achilia moto wako ndani yangu, uingie kwenye kila chumba, ukaconsume, ukameze, ukateketeze chochote cha shetani kilichowekwa ndani, wanachokitumia kama njia ya kujua, ya kunyanyasa.
ya kujua niliko, ya kunimonita, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, teketea kwa moto sasa hivi, teketea kwa moto sasa hivi, teketea kwa moto sasa hivi, teketea kwa moto sasa hivi.
Kwa jina la Yesu Kristo, teketea kwa moto, teketea kwa moto sasa hivi, teketea kwa moto sasa hivi, teketea kwa moto sasa hivi.
Kila antena ya kipepo, kila rada ya kipepo iliyowekwa juu ya nyumba yangu, iliyowekwa kwenye chumba changu cha kulala, iliyowekwa kwenye gari ninayotumia, iliyowekwa kwenye compound, iliyowekwa mahali popote, kiumbe chochote kinachotumika kama njia ya kuona, kama njia ya kudaka sauti, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaachilia moto kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu.
Kila kila rada ya iliyowekwa juu ya iliyowekwa juu ya chumba changu cha kulala, iliyowekwa kwenye gari, iliyowekwa kwenye compound, iliyowekwa mahali popote, kiumbe chochote kinachotumika kama njia ya kunasa sauti, kwa jina la Yesu Kristo naachilia moto, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu, nateketeza hiyo
Nateketeza hiyo antena, nateketeza hiyo rada, nateketeza hilo dishi la kipepo, nateketeza hivyo viumbe vinavyotumika kipepo kwenye mazingira yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
nateketeza kila jeshi la kipepo, nateketeza hivyo viumbe vinavyotumika kipepo kwenye mazingira yangu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, katika jina la Yesu, nasimamisha rada ya kimbingu, nasimamisha rada ya kimbingu,
Baba, katika jina nasimamisha nasimamisha radi ya kimbingu,
nasimamisha rada ya kimbingu
nasimamisha rada ya kimbingu
ya kunasa mawimbi ya kiungu,
ya kunasa mawingu,
ya kunasa frequency za kiungu,
ya kunasa frequency za kiungu, kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na nyamazisha kila sauti inayonena kinyume changu kwenye ulimwengu wa roho, sauti zinazonena kinyume changu kwenye ardhi na kwenye madhabahu za giza,
Na nyamazisha kila inayonena kinyume changu kwenye ulimwengu wa roho, sauti zinazonena kinyume changu kwenye ardhi, kwenye madhabahu za
kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
kwa damu ya Yesu Kristo sauti yote iliyoprogramiwa kinyume changu, inayonena kwenye madhabahu yote kinyume changu, inayonena kwenye ardhi, inayonena kwenye maji, inayonena kwenye
Sauti yoyote ya damu iliyoprogramiwa kinyume changu, inayonena kwenye madhabahu yoyote kinyume changu, inayonena kwenye ardhi kinyume changu, inayonena kwenye maji kinyume changu, inayonena kwenye malango kinyume changu, sauti yoyote ya damu, sauti yoyote ya kiumbe chochote inayonena kinyume changu, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai inenayo mema kuliko damu yoyote ile, kunyamazisha sauti yoyote ile inayonena kinyume changu kwenye ulimwengu wa roho.
sauti yoyote ya sauti yoyote ya kiumbe chochote inayonena kinyume changu, ninaiachilia damu ya Yesu Kristo aliye inenayo mema kuliko damu yoyote, kunyamazisha sauti yoyote ile inayonena kinyume changu kwenye ulimwengu wa roho, na inyamazishe hiyo sauti kwa damu yake, kwenye madhabahu zilizoko chini ya maji, kwenye madhabahu zilizoko kwenye nchi, kwenye madhabahu kwenye mbingu ya pili,
Na nyamazisha hizo sauti kwa damu ya Yesu. Kwenye madhabahu zoko chini ya maji, kwenye madhabahu zoko kwenye nchi, kwenye madhabahu zoko kwenye mbingu ya tatu, mbingu ya pili, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
kwa damu
Nanyamazisha sauti yoyote inayonena kinyume changu kwenye mbingu ya kwanza, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo.
Na nyamazisha sauti inayonena kinyume changu kwenye mbingu ya kwa damu ya mwana ninanyamazisha kila sauti inayonena kinyume changu, inayonena
Ninanyamazisha kila sauti inaonena maneno ya kufuru kinyume changu, inaonena laana kinyume changu, inaonena mabaya kinyume changu, inaonena failure kinyume changu, inaonena magonjwa kinyume changu, inaonena aibu kinyume changu, inaonena mateso kinyume changu.
inayonena mabaya kinyume changu, inayonena inayonena magonjwa kinyume changu, inayonena
Nanyamazisha hiyo sauti kwa sauti ya damu ya Yesu Kristo.
ninanyamazisha hiyo sauti kwa sauti ya damu ya Kristo.
Sauti zote za miungu, sauti zote za mababu na mabibi zinazonena kwenye damu kinyume chetu, tunanyamazisha hizo sauti.
Sauti zote za mababu na zinazonena kwenye ardhi kinyume chetu, tunazinyamazisha hizo sauti, sauti za
Sauti za wachawi, sauti za waganga zinazonena kinyume chetu kwenye bloodline, zinazonena kinyume chetu kwenye viuno, zinazonena kinyume chetu kwenye ardhi za familia, tunanyamazisha hizo sauti, tunanyamazisha kwa damu ya Yesu.
chetu kwenye ardhi za hizo sauti,
Tunaamuru kimya kikuu, tunanyamazisha hizo sauti kwa sauti ya damu ya Yesu, kwa sauti ya damu ya Yesu, kwa sauti ya damu ya Yesu inayozidi sauti zote.
tunanyamazisha hizo sauti kwa sauti
Tunazimeza hizo sauti, tunanyamazisha hizo sauti, sauti za manuizo, sauti za laana, sauti za kutufunga, sauti za kututesa, tunazinyamazisha, tunazinyamazisha, tunazinyamazisha. Nyamaza kimya juu ya watoto wetu, nyamaza kimya juu ya ndugu zetu, nyamaza kimya juu ya biashara zetu, nyamaza kimya juu ya maisha yetu, nyamaza kimya juu ya kila kinachotuhusu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyamaza kimya, nyamaza kimya, nyamaza kimya kwa damu ya Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Baba, katika jina la Yesu,
chochote kile
chochote kile
walichoweka kwenye madhabahu zao
walichoweka kwenye madhabahu
na wanakitumia kwa kinyume changu kuita nafsi yangu, wanakitumia kuniloga,
na wanakitumia kinyume changu, kuita nafsi yangu, wanakitumia
wanatumia kuninuizia manuizo.
kuninyunyizia manuizo.
Baba, neno lako linasema ya kwamba hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli.
Baba, neno lako linasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli.
Chochote kile unachotumia kama medium kwa ajili ya kuniharibu, iwe mimi na wote naowaombea,
Chochote kile wanachotumia kama mimi kwa ajili ya kuniharibu, iwe mimi na wote
ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu uende kwenye hizo madhabahu, uende kwenye hicho kitu wanachokitumia kunilogea, iwe wamechimbia kwenye ardhi, napeleka moto huko.
naachilia moto wa Roho Mtakatifu uende kwenye hicho kitu
Iwe wameweka kwenye kaburi, napeleka moto huko. Iwe wamechimbia kwenye milima, napeleka moto huko. Iwe wameweka kwenye mapango, napeleka moto huko. Iwe wameweka kwenye milima, napeleka moto huko. Iwe wameweka kwenye miamba, napeleka moto huko. Peleka moto, nateketeza chochote kile kinachotumiwa kama media kwa ajili ya kuniloga, kwa ajili ya kuloga uzao wangu, kuloga familia yangu, kuloga ndugu zangu. Naachilia moto, naachilia moto kwenye hizo irizi, kwenye hayo mafundo, napeleka moto, napeleka moto, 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 teketea, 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 teketea kwa jina la Yesu. Chochote mnachotumia kunilogea nakiteketeza, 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 naachilia moto, naachilia moto, upenye kwenye ardhi, uingie kwenye hicho kitu, upenye kwenye makaburi, uingie kwenye hicho kitu, kwa damu ya Yesu, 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 teketea kwa moto, teketea kwa moto. Rapa shakataya, ripa shakatai, apashikatia dabazi yakatainde, rapoziaza librade, rapojatia, rapejezia, rapokonia zatainde, rapo libradeko siasa sheniana, rapa lubradeko saya, repenia, asushabeza kialabrade, rapazuzalia bahanda, kashaka patakaya dabazia tainde, repe libradeko siatayanda, rapaziaza libradeko saya, rapokolia brahanda kosiatainde, reteziaza librade, koshapa karedia zatayanda, repa libradeko siatainda, rapaziaza libradeko saya, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema sahihi,
Saa hii
kwa damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu,
nafsi yangu
Nafsi yangu
naigeuza kuwa moto,
naigeuza kuwa moto, naigeuza kuwa moto.
naigeuza kuwa moto. Kuanzia leo jina langu
Kuanzia leo, jina langu naligeuza kuwa moto, sura yangu naigeuza kuwa moto.
naligeuza kuwa moto, sura yangu naigeuza kuwa moto. Watakaponiita kwenye madhabahu zao, moto wa Bwana na washukie, moto wa Bwana na washukie na kuwateketeza kabisa, na madhabahu zao zikateketee, na nguvu zao zikateketee, na viringe vyao vikateketee, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Watakaponiita kwenye madhabahu zao, moto wa Bwana na washukie, moto wa Bwana na washukie, na kuwateketeza kabisa, na madhabahu zao zikateketee, na nguvu zao zikateketee, na vilinge vyao vikateketee, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimeomba na kuamini.
Nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Glory to God. Hallelujah. Tunamshukuru Mungu kwa session iliyopita. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako, alikupa neema kufika. Hallelujah.
Amen.
Mungu wetu ni mwema.
Amen.
Tunashukuru kwa session iliyopita na kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu alitupeleka kwa namna ya tofauti sana kuweza kujua madhara ya dhambi kwenye maisha yetu. Ni muhimu sana kila mmoja ajue kwamba yuko vitani. Na vita ya kwanza kuijua ambayo unatakiwa upambane ya kwanza kabisa ni vita yako ya ndani. Maana hiyo ndio imebeba hatima yako, hiyo ndio imebeba kuweza kuona breakthrough kwenye maisha yako kwa namna ya tofauti. Na sitarudi kule, na kama kuna mtu ambaye hakushiriki kwa kuona ile session niliyotuma juzi, anaweza akafika kule akaweza kujua kitu ambacho Roho Mtakatifu alikuwa ametusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Mass Prayer itahusika na session iliyopita ile iliyopita juzi, na nitapita vipengele vichache ya kuweza kutake advantage ya kila kitu Yesu ambacho alikifanya alipokuja duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu linavyosema, kwa kusudi hili Yesu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Sikiliza hili neno vizuri, itakusaidia sana huku tunakwenda na itabeba maombi yetu sana. Inasema kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alafu kuna mahali Yesu pia nadhani kwenye Yohana 14 Yesu anasema hivi, mkiamini hata zile kazi ambazo mtazifanya, hata zile kazi ambazo mimi sikuzifanya. Kwa ina maana kuna kazi za kufanya, ila tukiamini tunaweza kuzifanya. Na kingine ambacho ukiweke kwenye akili yako sasa hivi kutokana na kile ambacho tunakifanya usiku wa leo. Sasa kama Yesu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi, na akasema tukimwamini tunaweza kuzifanya hata kazi ambazo hata zile ambazo yeye mwenyewe hakuzifanya. Kwa hiyo ina maana kinachotakiwa sana kwako wewe ni kuamini kazi Yesu alizozifanya na kuamini pia unaweza kuzifanya. Na hiyo authority ya kuzifanya unazo. Authority ya kufanya hizo kazi Yesu alizofanya tunazo. Kwa kuwa Yesu Kristo ndani yetu ndiye anazifanya hizo kazi, sio sisi. Yesu anakaa ndani yetu, yeye ndo atakajidhihirisha kufanya hizo kazi kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi Yesu alizozifanya tunaweza kuzifanya kupitia Roho wake anayekaa ndani yetu kuzifanya. Haijalishi ni kazi kubwa kiasi gani. Kikubwa unatakiwa uombe with understanding kwamba hiyo kazi unaifanya through Christ. Unaifanya kupitia Yesu aliyeko ndani yako. Na hata unapopambana na kitu chochote ambacho unajikuta unapambana nacho, lazima uombe with understanding kwamba anayefanya ni yule aliyeko ndani yangu aliyesema anaziharibu hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe na that light. Hiyo nilikuwa nimeiweka tu kuongezea haikuweko kwenye kitu cha sasa hivi. Lakini kwa sababu ya kule tunakoelekea itatusaidia sana ili tuweze kuomba kwa understanding. Hallelujah. Ukisoma Warumi 8, nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 4. Tulijifunza juzi kwamba mauti bila dhambi haina nguvu. Ndani yako kuna uzima na kuna mauti. Tukajifunza kwamba roho yako ni kiti cha enzi cha uzima na mwili wako Ni kiti cha enzi cha mauti. Na vyote hivi vinapingana. Mwili wako unapingana na roho yako, havipatani, havikubaliani. Na tukasema kwamba hii vita inatokana na huyu anataka kutawala, uzima unataka kutawala, lakini kwa sababu mwili una nguvu, kwa sababu ya dhambi ambazo umelishwa dhambi kiasi kwamba una nguvu zaidi, unashinda roho. Lakini tukasema unapozidi ku grow in the spirit, ni rahisi roho yako kuwa na misuli ya kutosha kushinda mwili. Tukajifunza kwamba ukitaka kustavu mauti iliyoko ndani yako, ukitaka kustavu mwili ulioko ndani yako, mwili wako, ni lazima uache dhambi. Kwa sababu kinyume, ukiacha dhambi mwili hauna nguvu. Ukiacha dhambi, mauti iliyoko ndani yako haina nguvu. Uzima lazima utake charge, lazima ile uhai ambao uko ndani ya roho yako utake charge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nataka tuende tukachukue, tukatake advantage ya mwili wa ule mwili Yesu aliovaa na ile damu Yesu alioivaa. Haleluya. Ukisoma Warumi 8 mstari wa kwanza nitaruka mpaka nitasoma mpaka mstari wa 4, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Lakini Kiingereza yake imeongezea neno kidogo ambalo lilikuwa la muhimu sana, ingawa wamelipunja hapa. Anasema therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus, who walk not after the flesh but after the spirit. Kwamba condemnation, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, wale watembeao kwa roho na wala si kwa mwili. Kwa hiyo ina maana yeyote ambaye anatembea kwa mwili anaishi kwenye hukumu, yuko kwenye hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote anayetembea kwa mwili anaishi kwenye hukumu, lakini yeyote asiyetembea kwa mwili, anayetembea kwa roho, aishi kwa hukumu. Mbili yake anasema kwa sababu sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru. Sheria ya roho ndio inakuweka huru. Ndio maana nasema roho yako lazima ipate nafasi ya kurule. Roho yako ikirule unakuwa huru. Anasema sheria ya roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo ina maana kuna sheria ya roho, hiyo kazi yake ni kukuweka huru in every area of your life. Lakini kuna sheria ya dhambi na mauti ambayo ina consequences. Sheria ya dhambi na mauti ambayo kazi yake ni kuua, ni kuharibu, ni kufisha, ambayo sasa ndio sasa tunaishughulikia, tusitembee chini ya hiyo sheria. Tatu anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Hichi kipengele ndio cha muhimu, naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa maana anasema maana kwa sababu anasema maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili. Nisikilize kwa makini sana. Mwili ulionao unaweza kuutumia kuihukumu dhambi. Neno la Mungu linasema mtazameni ni Yesu aliye mwanzilishaji na mkamilishaji kwa imani, kwamba tutazame kila kitu alichokifanya, tufanye na sisi, tuige alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu Yesu alichokuwa nacho tunatakiwa tuige alifanya nini akashinda. Kwa anasema hapa, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Mfano wa mwili wa dhambi ambao mimi na wewe tunao, Yesu alikuwa nao. Lakini tuangalie sababu ya ule mwili wa dhambi Yesu aliyokuwa nao. Hiyo ndio nataka tuiangalie sababu ya ule mwili wa dhambi. Anasema na kwa sababu ya dhambi Alihukumu dhambi katika mwili. Kwa sababu ya Yesu kuvaa ule mwili, mimi naweza kwa kupitia mauti na uzima ulioko kwenye kinywa changu, ninaweza nikaihukumu dhambi kupitia mwili nilionao. Naweza nikaihukumu dhambi yoyote iliyoko kwenye mwili wangu. Nina hiyo mamlaka ya kuhukumu kama Yesu alivyofanya. Maana kwa kusudi hili Yesu aliuvaa mwili wa dhambi ili aweze kuihukumu dhambi katika mwili. Kwa kusudi la Yesu kuvaa ule mwili ni kuitrap dhambi, ni kuiteka mateka, ni kuihukumu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma 3, ukisoma 4 anasema ili maagano ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili bali mambo ya Roho. Kuna kipengele nataka tukione kwenye hii neno, anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe. Kwa hiyo maana kuna vitu kwenye maisha yetu haviwezi kutimia mpaka dhambi imehukumiwa kwenye miili yetu. Nilisema kila kitu tumebarikiwa kwenye ulimwengu wa roho vipo ndani yetu. In our spirit, in Christ Jesus, we have everything. Kingdom of God is in us. Ufalme wa Mungu uko ndani yetu na una facility, una kila kitu unachokihitaji. Una anything you need God to supply to you. Lakini sasa ili hivyo vitu vitimie, shida ni mwili huu wa dhambi ndio unaofanya vita kupinga vile vitu visiachiliwe. Lakini tunaona Yesu ameuvaa mwili sasa ili kuitrap dhambi ambayo imekuwa ni zuio ya zile ahadi zilizotolewa kipindi cha Torati zisitimie kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie kunielewa, kwa sababu ukiweza kushinda huu mwili utashangaa vitu vingi sana vinafanikiwa sana. Sasa nataka tuone kwenye neno ambalo linafanana na hichi ambacho nimekisoma sasa hivi hapa. Tunaenda kwenye Waibrania 2 mstari wa nitaenda wa 9 alafu nitaenda 14 na 15. Waibrania 2:9 alafu nitaenda 14 nitaenda na 15. Nasema ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti. Nisikilize kwa makini. Ila twamuona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yani Yesu kwa sababu ya maumivu ya mauti. Amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Alionja mauti kwa ajili yako. Alionja mauti kwa ajili ya kila mtu. 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, ambao ni mimi na wewe. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi. Kwa njia ya mwili na damu aliyochukua kama sisi, ili aweza kumshinda Ibilisi aliyekuwa na nguvu ya mauti. Kwa hiyo mimi na wewe kwa njia ya mwili tulionao tuna uwezo wa kuishinda mauti iliyoko kwenye miili yetu kwa njia hiyo hiyo Yesu aliyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi naweza nikaihukumu mauti, naweza nikaizuia mauti isiyo na nguvu kwenye maisha yangu, naweza nikaizuia dhambi isiprevail kwenye maisha yangu kama Yesu alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, narudia 14 sasa, basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu ya mauti za mauti, yani Ibilisi, awaache huru wale ambao kwamba kwa maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Walikuwa katika hali ya utumwa.
Juzi nilisema we need to take advantage ya sehemu ya mauti ambayo Mungu aliacha ndani yetu. Mungu kuacha mauti ndani yetu hajaiacha bila sababu. Aliacha to take authority juu ya ile mauti. Bwana Yesu asifiwe. Si shetani atake advantage ya mauti Mungu aliyoweka ndani yetu. Mauti iliyoko kwenye miili yetu ina kazi. We use it to destroy the works of the enemy. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alimnyang'anya shetani mamlaka juu ya mauti. Na mauti iliyoko ndani yetu ina kazi. Tunaitumia kwa ajili ya kudestroy kazi za shetani. Ushindi wa mauti ya Kristo ni silaha yetu ya vita. Mauti iliyoko ndani yangu na yako, we use it to destroy the works of the enemy. Kwa hiyo Kristo aliyoko ndani yangu na ndani yako alidhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi. Na kazi nyingine ya Ibilisi anafanya maisha yetu ni kuua. So sisi hapa kama wana wa Mungu na kupitia Roho wa Yesu Kristo anayekaa ndani yetu, tunaweza kuitumia mauti ya Kristo kuziua kazi za shetani. Mauti iliyoko ndani yangu na yako ina kazi. Neno la Mungu linasema kwenye kinywa chako na changu kuna uwezo wa kuua na uwezo wa uzima. Na pia ndani yangu na yako kuna uzima na kuna mauti. Na lazima tu take advantage ya ile mauti iliyoko ndani yetu kwa ajili ya kuichukua kwa ajili ya warfare, kuitumia kama silaha ya vita, kwa ajili ya kuua. Kitu gani unataka kuua? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeiweka hiyo purposely. Sasa tunaenda kwenye kitu ambacho utaona kwa big picture kabisa, yani kuona kwa big picture what you are supposed to do in very big picture. Haleluya. Warumi 6. Nitaanzia mstari wa 12. Haleluya. Neno la Mungu linasema, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti, hata mkazitii tamaa zake. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kwa silaha za dhuluma, kwa dhambi, bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Viungo vyenu kuwa silaha za haki. Kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. 16. Hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mliyemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Kwa hiyo ina maana kama umejitiisha chini ya mwili, ina maana huyo ndio umejifunga, wewe ndio mtumwa wake. Kama umejitiisha chini ya dhambi, wewe ndio mtumwa wa dhambi. Lakini Mungu na ashukuriwe, kwa maana mlikuwa watumwa wa dhambi, lakini mlitii kwa mioyo yenu ile namna ya elimu ambayo iliwekwa chini yake. Na mlipokwisha kuwekwa huru mbali na dhambi, mkawa watumwa wa haki. Kwa kila mtu anatakiwa awe mtumwa wa haki, si mtumwa wa dhambi. Nilisema kinyume cha haki ni dhambi. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu, kwa sababu udhaifu wa miili yenu, kwa kuwa kama mlivyovitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpaka kuasi, vivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe kwa haki mpate kutakaswa.
Kwa maana mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa huru mbali na haki. Kinyume chake, anachomaanisha hapa, mlipokuwa watumwa wa dhambi, mlikuwa disconnected na haki. Bwana Yesu asifiwe. Ni faida gani basi mlivyopata siku zile kwa mambo hayo mnayotayarishikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Lakini sasa mkisha kuwekwa huru na kuwa mbali na dhambi na kufanywa watumwa wa Mungu, mnayo faida yenu ndio kutakaswa, mwisho wake ni uzima wa milele. Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niliweke hili jambo ili tuingie kwenye maombi. Ni lazima tu take advantage kila kitu Yesu alichokifanya. Kwamba dhambi yoyote iliyoko ndani yangu leo ni siku ya kufa. Ni lazima ife. Ni lazima ife. Kwa sababu imekuwa zuio kwangu kwa muda mrefu. Siwezi kumtii Mungu. Nimekuwa adui wa Mungu. Nimekuwa siwezi kupokea vitu vya Mungu. Imesababisha mwili wangu umekuwa na nguvu wa kushindana na roho yangu. Imeipa mauti ndani yangu nguvu ya kushindana na uzima ulioko ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema Baba, katika jina la Yesu,
Amen. Baba, katika jina la
asante kwa neno lako.
asante kwa neno lako.
Asante kwa kuwa ulichukua mwili kama sisi,
Asante kwa kuwa ulichukua mwili kama sisi,
ulichukua damu kama sisi,
ulichukua damu kama sisi,
ukakubali ukaja duniani
ukakubali ukaja duniani
kwa njia hiyo
kwa njia hiyo
ili uweze kuihukumu dhambi kwenye mwili wako.
ili uweze kuhukumu dhambi kwenye mwili wangu.
Asante kwa kuwa dhambi ya ulimwengu
Asante kwa kuwa dhambi ya ulimwengu
uliitega kwenye mwili wako,
uliitega kwenye mwili wako, ukaihukumia kwenye mwili wako.
ukaihukumia kwenye mwili wako. Na leo ninakushukuru kwa kunipa maarifa kwamba dhambi iliyonitesa muda mrefu ni wakati wake wa kuhukumiwa.
Na leo Mungu nakushukuru kwa kunipa maarifa kwamba dhambi iliyotesa muda ni wakati wake wa kuhukumiwa.
Nami nakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umesema kwenye neno lako, kwa kusudi hili ulidhihirishwa ili uziharibu kazi za Ibilisi.
Nami nakushukuru Bwana Yesu kwa kuwa umesema kwa kusudi hili ulidhihirisha ili usiharibu kazi ya Ibilisi, na ukasema yeyote anayekuamini atazifanya kazi kubwa hata zile ambazo hakuzifanya.
Na ukasema yeyote anayekuamini atazifanya kazi kubwa hata zile ambazo haukuzifanya. Nami Bwana Yesu ninaamini kwamba kazi ulizozifanya na mimi naweza kuzifanya kupitia Roho wako anayekaa ndani yangu.
Nami Bwana Yesu ninaamini kwamba kazi ulizozifanya na mimi nitaweza kuzifanya kupitia Roho yako anayekaa ndani yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni sura ya Mungu ndani yangu,
Asante Bwana Yesu kwa kuwa wewe ni sura ya Mungu ndani yangu,
nami nachukua mamlaka nilionayo kwa sura na mfano wa Mungu ulioko ndani yangu kupitia Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
nami nachukua mamlaka nilionayo kwa sura na mfano wa Mungu ulioko ndani yangu kupitia Kristo Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kama Yesu alivyoihukumu dhambi kwenye mwili, na mimi nachukua hiyo mamlaka katika jina la Yesu, kwa kuwa uweza
Kama Yesu alivyohukumu dhambi kwenye mwili, na mimi nachukua hiyo mamlaka katika jina la Yesu, kwa kuwa uwezo
wa mauti na uzima viko kwenye ulimi wangu, nami kwa mamlaka nilionayo ya kuhukumu ninaihukumu dhambi yoyote, naihukumu dhambi yoyote iliyoko ndani yangu, iliyoko kwenye mwili wangu, iliyoko kwenye akili yangu, inayopingana na sheria ya Mungu, inayopingana na haki ya Mungu, inayopingana na roho ndani yangu, inayofanya vita na uzima ulioko ndani yangu.
wa mauti na uzima viko kwenye ulimi wangu, nami kwa mamlaka nilionayo ya kuhukumu, naihukumu dhambi yoyote, naihukumu dhambi yoyote iliyoko ndani yangu, iliyoko kwenye mwili wangu, iliyoko kwenye akili yangu, inayopingana na sheria ya Mungu, inayopingana na haki ya Mungu, inayopingana na roho ndani yangu, inayofanya vita na uzima ulioko ndani yangu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninautiisha huu mwili wa dhambi kwa jina la Yesu.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye ninautiisha mwili wa dhambi kwa jina la Yesu.
Ewe mwili wa dhambi, ninakutisha chini ya mamlaka ya Kristo Yesu.
Ewe mwili wa na kutiisha chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, na kutiisha chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, na kutiisha chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, kwa mamlaka nilionao katika mwili, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, naihukumu dhambi yoyote kwenye mwili wangu, na kuhukumu leo kwa jina la Yesu, na kuhukumu leo kwa jina la Yesu.
Ninakutisha chini ya mamlaka ya Kristo Yesu. Ninakutisha chini ya mamlaka ya Kristo Yesu, kwa mamlaka nilionao kwenye huu mwili, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaihukumu dhambi yoyote kwenye mwili wangu. Ninakuhukumu leo kwa jina la Yesu. Ninakuhukumu leo kwa jina la Yesu. Kila dhambi ambayo shetani aliingiza kwenye mwili wangu ili aweze kuniua, ili aweze kuitumia mauti iliyoko ndani yangu aniue.
Kila dhambi ambayo shetani aliingiza kwenye mwili wangu ili aweze kuniua, ili aweze kunitumia mauti iliyoko ndani yangu aniue.
Leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninatisha kila dhambi.
Leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, natiisha kila dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio unajua sasa dhambi zako na vitu vyako unavijua.
Amen.
Nilikwambia usidharau hata kidhambi, usidharau dhambi yoyote ulionayo. Yaani hiyo ndio inafanya vita, inasababisha unashindwa vita nyingi. Unashindwa kupokea vitu vya rohoni kwa sababu hiyo. Kama unaweza kutamka, tamka. Wewe upande wako unaweza, kuna mute, you can speak kwa sababu uko mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu hukumu hiyo dhambi. Ihukumu leo na kuhukumu ni mwisho na kuhukumu. Kama Yesu alivyohukumu dhambi kwenye mwili, na kuhukumu leo. Baba, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, ninaachilia jina lako na neno lako. Kama jinsi ambavyo kupitia mwili Yesu uliouvaa ulikuja kuihukumu dhambi kwenye mwili, nasi tunachukua hiyo mamlaka uliotumia Bwana Yesu, tukiwa tumeuvaa sura yako kwa mamlaka ya Kristo Yesu Bwana Mungu aliye hai, tunaihukumu kila dhambi, tunahukumu kila dhambi, kila dhambi tukigawa kwa wepesi, kila dhambi iliyoko ndani yetu, kila dhambi iliyoko kwa mume wangu, kila dhambi iliyoko kwa mke wangu, kila dhambi iliyoko kwa ndugu zangu, kila dhambi iliyoko kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu na hukumu hiyo dhambi. Ninazihukumu hizo dhambi, nazitrap kwa jina la Yesu, nazitrap kwa jina la Yesu, kama Yesu alivyotrap dhambi kwa njia ya mwili. Leo kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu, ninazihukumu dhambi zote, ninazihukumu dhambi zote, ninazihukumu dhambi zote zilizoko ndani yangu, zinazosababisha nashindwa kuweza kufanya vitu vya rohoni, zinazosababisha na kuwa dhaifu. Leo kwa damu ya Yesu, zinazompa shetani advantage ya kunidhoofisha, ya kuua, leo kwa jina la Yesu, leo kwa damu ya Yesu, leo kwa jina la Yesu, ewe dhambi ndani yangu, ninakuhukumu, ninakuhukumu kama Yesu alivyohukumu, na kuhukumu leo, na hukumu leo, na hukumu leo, na hukumu leo, dhambi zote, dhambi zote, dhambi zote, dhambi zote, dhambi zote, dhambi zote zinazosababisha mwili unashindana na roho, leo kwa jina la Yesu natiisha na kuzihukumu, na hukumu kila nia ya mwili, na hukumu kila nia ya mwili, na hukumu kila nia ya mwili, na hukumu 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 mwili, na hukumu dhambi, na hukumu dhambi, na hukumu mwili wa dhambi, na hukumu nia ya dhambi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tulijifunza kwamba dhambi iko sehemu mbili.
Amen.
Tulijifunza mauti ziko sehemu mbili, kwenye nia ya mwili ambayo ni iko kwenye akili na kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hukumu nia ya mwili na dhambi ya mwilini.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu tunahukumu kila dhambi ya kwenye akili, tunahukumu kila nia ya mwili iliyoko kwenye akili, tunahukumu kila dhambi ya mwilini, tunahukumu kila dhambi ya mwili na kila nia ya dhambi tunaihukumu kwa jina la Yesu, tunahukumu kwa damu ya Yesu, tunahukumu leo. Leo ni siku ya hukumu, leo ni siku ya hukumu, leo ni siku ya hukumu juu ya dhambi zote, juu ya dhambi zote, juu ya dhambi zote. Tunawahukumu, tunahukumu hizo dhambi na tunachukua mamlaka ya mauti iliyoko ndani yetu na mauti ya Kristo. Tunaua kila dhambi, tunaua kila dhambi, naua kila dhambi kupitia mauti iliyoko ndani yangu kwa jina la Yesu. Ninaua kila dhambi, ninaua kila dhambi, ninaua kila dhambi kupitia mauti ya Kristo na mauti iliyoko ndani yetu kwa jina la Yesu. Tunaitumia kama silaha ya vita kwa ajili ya kuua mauti zote, mauti kwa ajili ya kuua dhambi zote. Naua kila dhambi, naua kila dhambi, naua kila dhambi, naachilia hukumu ya mauti kwenye kila dhambi, naachilia hukumu ya mauti kwenye kila dhambi, naachilia hukumu ya mauti kwenye dhambi, kwenye nia ya mwili na kwenye mwili wa dhambi. Naachilia hukumu, naachilia hukumu ya mauti, naachilia hukumu ya mauti, naachilia hukumu ya mauti. Naua hizo dhambi, naua hiyo dhambi, naua hiyo dhambi, naua hiyo dhambi. Naachilia mauti kwenye kila dhambi, naachilia mauti kwenye kila dhambi iliyoko ndani ya mume wangu, iliyoko ndani ya mke wangu, iliyoko ndani ya ndugu zangu, iliyoko ndani ya jamaa zangu. Naachilia hukumu ya dhambi, naachilia hukumu ya mauti kwenye kila dhambi, naachilia hukumu ya mauti kwenye kila dhambi, Naachilia hukumu ya mauti kwenye kila dhambi. Naua kila dhambi kwa jina la Yesu. Naua kila dhambi. Naachilia hukumu ya mauti. Naachilia hukumu ya mauti. Naachilia hukumu ya mauti. Naachilia hukumu ya mauti. Naachilia hukumu ya mauti kwenye kila dhambi, kama Yesu alivyoachilia hukumu ya mauti kwenye dhambi, akaua ile dhambi ya Adam. Sasa kwa jina la Yesu naachilia hukumu ya dhambi. Naachilia hukumu ya dhambi kama Yesu alivyoachilia hukumu ya mauti kwenye dhambi ya Adam na ikafa. Leo kwa damu ya Yesu, kama Yesu alivyofanya, na hukumu kwa jina la Yesu, naachilia hukumu ya mauti kwenye dhambi zote, kwenye dhambi zote, zoko kwa watoto, zoko kwa ndugu zetu, kwa jamaa zetu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu tunaachilia hukumu ya dhambi. Marapa shakata ya bahaya repa libra dekosaya ripa libra handa kosina rapa shakata ya bahaya rele bradeko siakate da bahaya riato shakade balibrade kosakata ya dabaziata ine o rapa shakata ya daba rele brahan kosiana marira ziata yenda o sekota kadiabataya rala brahanda kosia repea asokata ya dabahaya ayakakakateradizataya ropia zaparote kalibarida azanamanda koperada kozia katiana. Leo kwa jina la Yesu ni siku ya hukumu, ni siku ya hukumu, ni siku ya hukumu ya mauti kwenye dhambi zote. Lazima mfe, lazima mfe. Naua kila dhambi leo, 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 naua kwa jina la Yesu. Mashuparate kalibrade Majapa karadabazia katayada relebradeko sakitaida repashakatayada baziata rekolibradeko saya rapashakatayada baziata repelibradeko saya rapashoketaridazia sashaide o zashapakatakayadaba repelibradeko saya mazusha paredikatiada bazia sashaide kosha paradekelebradeko saya rapashokapakatiakazataina o vehande aziande rapakoli bahanda kosaya retete shekediata rapapakotiakadiazatainde azezerede kosheketa librade o zata bahaya korida liabrande, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeelewa cha kufanya sasa eh? Hukumu unayotakiwa uiachilie. Hii ni assignment, ni kitu ambacho unatakiwa kuendelea. Una watu wanakuzunguka, una watu unajua kasa wana tabia zinawasumbua. Kumbuka Yesu alifia dhambi ya ulimwengu, akaichukua yote kwenye mwili wake. Kwa hiyo wewe unaweza ukasoma nafasi kwa niaba yao, ukaachilia hukumu kwenye hiyo dhambi, hata kwa kuitaja. Unasema leo kwa jina la Yesu, kama Kristo alivyoihukumu dhambi, akaachilia mauti, akaiua hiyo dhambi, naiua hii dhambi juu ya mtu, naiua leo. Ninaachilia roho ya mauti ya kuua hiyo dhambi, kwa sababu hiyo mauti iko ndani yako, itumie kama weapon. Ndio sababu ya kuweko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Mauti ambayo Mungu ameiacha ikakaa ndani yetu ina kazi nyingi, inaweza ikatumika kwenye a lot of things, na kimojawapo ni kwa ajili ya kuihukumu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwenye hatua nyingine. Ukisoma, haleluya, Yesu anasema kwenye Luka 9:23 anasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Maana ya huu msalaba Yesu anasema kila siku ujitwike umfuate ni wa nini? To crucify your flesh. Tulisoma session ya juzi, Paulo anakuambia kila siku nakufa. Yesu hapa anatuambia yeyote anataka kumfuata lazima ajitwike msalaba amfuate. Na ukitaka sasa upate lesson zaidi ya msalaba, ukasome anzia Yesu alipoanza kusulubiwa pale, ujue kwenye njia ya msalaba kunatokea nini mpaka anatundikwa msalabani, kitu gani Yesu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana.
Na neno linalofuatana na hili ambalo Yesu alikuwa analisema, tutaenda kwenye Wagalatia ambao tutaingia nayo kwenye maombi. Wagalatia, je, nifungue Wagalatia 5 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Wameusulubisha mwili, na hao walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake na mabaya na tamaa, mawazo yake mabaya na tamaa zake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni lazima kila siku uhakikishe msalaba wako unabeba. Mwili wako usikushinde. Mwambie Yesu, huu mwili nautundika msalabani. Ninautundika msalabani Yesu, na uacha na uweka msalabani kwa ajili ya kutundika dhambi yoyote, udhaifu wowote. Unapoona ndugu yako yoyote au jamaa, peleka msalabani. Msalaba umeshapewa. Mwambie Mungu, natundika huu mwili wake kwenye huu msalaba. Na gongomelea hapo dhambi zake zote. Dhambi unaona zinasumbua, mwambie Mungu nazigongomelea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sema Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
Umesema kwenye neno lako,
umesema kwenye neno lako,
yeyote anayetaka kukufuata
yeyote anayetaka kukufuata
lazima aubebe msalaba wake kila siku akufuate. Kwa jina la Yesu
jina la Yesu
ninaubeba msalaba wangu.
naubeba msalaba.
Ee Bwana Yesu, ninauangika huu mwili wangu wa dhambi kwenye msalaba kwa ajili ya kuusulubisha, kwa ajili ya kugongomelea msalabani madhaifu yangu yote,
Ee Bwana Yesu, ninauangika mwili wangu wa dhambi kwenye msalaba kwa ajili ya kusulubisha, kwa ajili ya kugongomelea msalaba madhaifu yangu yote,
kila dhambi ninaiangika msalabani, ninaiangika kwenye msalaba, ninaiangika kwenye msalaba.
bila dhambi naiangika msalaba, ninaiangika kwenye msalaba, ninaiangika kwenye msalaba.
Nimekubali Bwana Yesu
Nimekubali Bwana Yesu kufa kwa habari ya dhambi
kufa kwa habari ya dhambi na kuishi kwa ajili ya Kristo.
na kuishi kwa habari ya dhambi, kwa ajili ya dhambi, nakataa kuwa mtumwa wa dhambi, nakataa kuwa mtumwa wa dhambi.
Nimekubali kufa kwa habari ya dhambi. Nakataa kuwa mtumwa wa dhambi. Nakataa kuwa mtumwa wa dhambi. Nakataa kuwa mtumwa wa dhambi.
Nakataa dhambi.
Mimi ni mtumwa wa Kristo.
Mimi ni mtumwa wa Kristo, nakataa kutumikishwa kwenye dhambi, nakataa kutumikishwa kwenye dhambi.
Nakataa kutumikishwa kwenye dhambi. Nakataa kutumikishwa kwenye dhambi. Nimeusulubisha huu mwili kuanzia leo.
Nimeusulubisha mwili kuanzia leo, nimeuangika kuanzia kwenye msalaba kuanzia leo, nimeuangika kwenye msalaba kuanzia leo, nimeuangika kwenye msalaba kuanzia leo.
Nimeuangika kwenye msalaba kuanzia leo. Nimeuangika kwenye msalaba kuanzia leo. Nimeuangika kwenye msalaba kuanzia leo. Huu mwili kuanzia leo hautanitawala.
Huu mwili kuanzia leo hautanitawala, huu mwili kuanzia leo hautanitawala, hautatawala roho,
Huu mwili kuanzia leo hautanitawala. Hautatawala roho yangu. Hautatawala roho yangu.
hautatawala roho, hautafanya vita na roho yangu, hautafanya vita na roho yangu, hautafanya vita na roho kwa jina la Yesu Kristo aliye kwa jina la Yesu Kristo aliye Ee Bwana Yesu, kama ulivyoangika mwili wako pale msalabani na ukasema imekwisha, natangaza dhambi zimekwisha, natangaza dhambi zimekwisha, natangaza nimekufa kwa habari ya dhambi, natangaza nimekufa kwa habari ya dhambi,
Hautafanya vita na roho yangu. Hautafanya vita na roho yangu. Hautafanya vita na roho yangu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu, kama ulivyouangika mwili wako pale msalabani na ukasema imekwisha, natangaza dhambi zimekwisha. Natangaza dhambi zimekwisha. Natangaza nimekufa kwa habari ya dhambi. Natangaza nimekufa kwa habari ya dhambi. Na nitaishi kwa ajili ya haki.
na naishi kwa ajili ya haki,
Nitaishi kwa ajili ya haki.
nitaishi kwa ajili ya haki, nitaishughulikia haki,
Nitaitumikia haki. Nitautumikia uzima ulioko ndani yangu.
nitaishughulikia uzima ulioko ndani yangu, natumikia Roho Kristo aliyeko ndani kwa jina la Yesu Kristo aliye kuanzia leo kwa damu ya Yesu, ninauvaa utu mpya wa Kristo, ninauvaa utu mpya wa Kristo, ninaivaa akili ya Kristo, nauvaa utu mpya, nauvaa utu mpya, nauvaa utu mpya, nauvaa utu mpya wa Kristo, nauvaa utu mpya wa Kristo, ule usiotenda dhambi, ule usiotenda dhambi, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nitatumikia Roho wa Kristo aliyeko ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia leo, kwa damu ya Yesu, ninauvaa utu mpya wa Kristo. Ninauvaa utu mpya wa Kristo. Ninaivaa akili ya Kristo. Ninauvaa utu mpya. Ninauvaa utu mpya. Ninauvaa utu mpya. Ninauvaa utu mpya wa Kristo. Ninauvaa utu mpya wa Kristo. Ule usiotenda dhambi. Ule usiotenda dhambi. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na sahi kwa mamlaka nilionao katika Kristo Yesu.
Ninafunga milango yote ya dhambi.
Katika damu ya Yesu. Nafunga milango yote ya dhambi, nafunga milango yote ya dhambi iliyoko kwenye mazingira yangu, iliyoko kwenye mazingira ya ndugu zangu, iliyonizunguka pande zote.
Ninafunga milango yote ya dhambi iliyoko kwenye mazingira yangu, iliyoko kwenye mazingira ya ndugu zangu, inayonizunguka pande zote. Milango yote ya dhambi kuanzia sasa, kwa kuwa mamlaka ya kufunga ninayo.
Milango yote ya dhambi kuanzia sasa, kwa kuwa mamlaka ya kufunga ninayo.
Nafunga hiyo milango ya dhambi kuanzia sasa.
Nafunga dhambi kuanzia sasa, nafunga milango ya dhambi kuanzia watu ambao wanatumika kama milango ya dhambi kwenye familia, kwenye ndoa, kwa mume wangu, kwa watoto, kwa mke wangu.
Nafunga hiyo milango ya dhambi kuanzia sasa. Watu ambao wanatumika kama milango ya dhambi kwenye familia yangu, kwenye ndoa yangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, nafunga hiyo milango ya dhambi kuanzia leo.
Nafunga milango ya dhambi kuanzia, nafunga milango yote ya dhambi, naifunga yote kwa jina la Yesu, naifunga kwa jina la Yesu, naifunga kwa jina la Yesu.
Milango yote ya dhambi naifunga kwa jina la Yesu. Naifunga kwa jina la Yesu. Naifunga kwa jina la Yesu. Kila mlango wa dhambi nafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Milango ya dhambi nafunga kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mlango wa tamaa nafunga.
Milango ya tamaa nafunga, milango ya tamaa nafunga, milango ya tamaa nafunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye Baba, katika jina la Yesu, navitoa viungo vyangu kwa ajili ya haki, navitoa viungo vyangu kwa ajili ya haki, navitoa viungo vyangu kwa ajili ya kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, viungo vyangu vyote viko kinyume na dhambi,
Milango ya tamaa nafunga. Milango ya tamaa nafunga kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, navitoa viungo vyangu kwa ajili ya haki. Navitoa viungo vyangu kwa ajili ya haki. Navitoa viungo vyangu kwa ajili ya haki. Kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo, viungo vyangu vyote viko kinyume na dhambi. Viungo vyangu vyote viko kinyume na dhambi.
viungo vyangu vyote viko kinyume na kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, viungo vyangu vyote viko chini ya
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, viungo vyangu vyote viko chini ya haki. Vinaitumikia haki ya Kristo kuanzia leo.
Ninaitumikia haki ya Kristo kuanzia leo, ninaitumikia haki ya Kristo kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vinaitumikia haki ya Kristo kuanzia leo. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninajikonekti na roho yangu.
Ninajikonekti na roho yangu, najikonekti na Roho Mtakatifu ndani yangu, najikonekti na Roho Mtakatifu ndani yangu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ninajikonekti na Roho Mtakatifu ndani yangu. Ninajikonekti na Roho Mtakatifu ndani yangu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka na kutangaza kuanzia leo, yale yaliyokuwa yawezekani kwa sababu ya dhambi, kuanzia leo natamka ninayaweza kwa jina la Yesu.
Natamka na kutangaza kuanzia leo, yale yaliyokuwa hayawezekani kwa sababu ya dhambi, kuanzia leo natamka nitaweza katika jina la Yesu.
Yale niliyokuwa siyawezi kwa sababu ya dhambi, yale niliyokuwa nimeshindwa kuyapokea kwa sababu ya dhambi, natangaza kuanzia leo nimeyapokea.
Yale nilikuwa siyawezi kwa sababu ya dhambi, yale nilikuwa nimeshindwa kuyapokea kwa sababu ya dhambi, natangaza kuanzia leo nimeyapokea, kuanzia leo nimeyapokea yale ambayo ilileta uadui,
Natangaza kuanzia leo nimeyapokea. Yale ambayo dhambi iliweka uadui nisiweze kuyapokea, natangaza leo uadui umeondoka, nami nayapokea kwa jina la Yesu.
natangaza uadui umeondoka, nami nayapokea kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mwili wangu umekufa kwa habari ya dhambi.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo aliye mwili wangu umekufa kwa habari ya dhambi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kuanzia leo kwa jina la Yesu, roho yangu ndiyo inayotawala.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu, roho yangu ndio inayotawala, roho yangu ndio inayotawala, roho yangu ndio inayotawala, na Yesu ndiye mtawala na Yesu ni mtawala akili yangu, na Yesu ni mtawala wa mwili wangu.
Roho yangu ndiyo inayotawala. Roho yangu ndiyo inayotawala. Na Yesu ni mtawala wa roho yangu. Na Yesu ni mtawala wa akili yangu. Na Yesu ni mtawala wa huu mwili. Kuanzia leo kwa jina la Yesu, Yesu ni mfalme wa roho yangu.
Kuanzia leo kwa jina la Yesu, Yesu ni mfalme wa roho yangu, Yesu ni mfalme wa akili yangu, Yesu ni mfalme wa mwili wangu, Yesu ni mfalme ndiye anayetawala.
Yesu ni mfalme wa akili yangu. Yesu ni mfalme wa mwili wangu. Yesu ni mfalme ndiye anayetawala. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, natamka na kutangaza kwa jina la Yesu, mauti iliyoko ndani yangu kuanzia leo haitatumiwa na adui kwa jina la Yesu, haitatumiwa tena na adui kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka na kutangaza kwa jina la Yesu, mauti iliyoko ndani yangu kuanzia leo haitatumiwa na adui tena kwa jina la Yesu. Haitatumiwa na adui tena kwa jina la Yesu. Nitaitumia kwa haki kufanya vita.
Nitaitumia kwa haki kufanya vita, nitaitumia kwa haki kufanya vita, na adui hataitumia kuniangamiza mimi, hataitumia kutuangamiza mimi, kwa jina la Yesu Kristo aliye mauti yote iliyoko ndani yangu
Nitaitumia kwa haki kufanya vita, na adui hataitumia kuniangamiza nayo. Adui hataitumia kuniangamiza nayo. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Mauti iliyoko ndani yangu ni silaha yangu ya vita kwa ajili ya kuziua na kuziharibu kazi za Ibilisi.
ni silaha yangu ya vita kwa ajili ya kuziua na kuziharibu kazi za Ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, mimi nitafanyikiwa sana kwa jina la Yesu.
Mimi nitafanikiwa sana kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ahadi zote zilizokuwa mbali na mimi kwa sababu ya dhambi nimezipokea kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo ahadi zote zilizokuwa mbali na mimi kwa sababu ya dhambi, leo nimezipokea kwa jina la Yesu.
Nimezipokea kwa jina la Yesu.
Nimezipokea kwa jina la Yesu.
Nimezipokea kwa jina la Yesu. Viungo vyangu vyote vilivyokuwa vinatumiwa kinyume na makusudi ya Bwana ninaviweka wakfu kwa damu ya Yesu.
Nimezipokea kwa jina la Yesu. Viungo vyangu vyote vilivyokuwa vimefanya makusudi na kinyume naviweka wakfu kwa Bwana kwa damu ya Yesu.
Naviweka wakfu kwa damu ya Yesu.
Naviweka wakfu kwa damu ya Yesu.
Vyumba vyote vya akili yangu, vyumba vyote vya roho yangu, vyumba vyote vya mwili wangu, vyumba vyote vya nafsi yangu ninavitakasa na kuviweka wakfu kwa Bwana.
Vyumba vyote vya akili yangu, vyumba vyote vya roho yangu, vyumba vyote vya mwili wangu, vyumba vyote vya nafsi yangu, navitakasa na kuviweka wakfu kwa Bwana.
Dhambi hazitakaa tena huko.
Dhambi hazitakaa tena huko, dhambi haitakaa tena huko, mapepo ya dhambi hayatakaa tena huko.
Dhambi haitakaa tena huko. Mapepo ya dhambi hayatakaa tena huko. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi ni mtakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu.
Mimi ni mtakatifu Baba kama Mungu alivyo mtakatifu.
Mimi ni safi kama Mungu alivyo safi.
Mimi ni safi kama Mungu alivyo safi.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa uaminifu wako, ninakushukuru kwa neema yako.
Ninakushukuru kwa neema yako. Asante kwa kuniweka huru mbali na dhambi na mauti.
Asante kwa kuniweka huru mbali na dhambi na mauti.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nimeomba na kuamini.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuanzia sasa hivi take advantage ya mauti iliyoko ndani yako, take advantage ya kila Yesu alichokifanya kupitia mwili na damu yake.
Amen.
Tunafanya hivyo hivyo kwa kusudi ili Yesu amedhihirishwa, yuko ndani yako ili kuziharibu kazi za ibilisi. Mpaka leo anaziharibu kupitia wewe.
Amen.
Mpaka leo anaziharibu kupitia wewe.
Amen.
Anaweza kufanya hata mambo makubwa na ya ajabu ambayo hata yeye mwenyewe hakuyafanya. Amesema hivyo. Ukiamini, kazi ambazo hata yeye hakufanya atazifanya. Na sio wewe, ni yeye anafanya kupitia wewe. Yuko ndani yako. Amini hivyo, waza hivyo, na utashinda kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Amen. Wakati huu napenda kukaribisha yeyote ambaye hajaokoka au anataka kutengeneza na Bwana. Haleluya. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
nashukuru kwa neno lako.
nashukuru kwa neno lako.
Asante kwa kunipa nafasi
Asante kwa kunipa nafasi
ya kusikiliza neno lako.
ya kusikiliza neno lako.
Nami Bwana Yesu
Nami Bwana Yesu
nimesikia na nimeamini kwa moyo wangu.
nimesikia na nimeamini kwa moyo wangu,
Nami nakiri kwa kinywa changu
na nimekiri kwa kinywa changu
kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
asante kwa kunifia msalabani.
asante kwa kunifia msalabani.
Asante kwa kunikomboa.
Asante kwa kunikomboa.
Leo ninakusihi kwa jina la Yesu,
Leo nakuja kwa jina la Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele.
futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Amen.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaombea wale waliokoka, achilia malaika wa wokovu waende kwenye familia yako.
Amen. Amen.
Wale malaika ambao wanasimamia kitengo cha wokovu duniani.
Amen.
Mwambie Mungu, naomba neema ya wokovu kwa ndugu zangu. Na wale malaika wanaofanyia kazi ya wokovu duniani, naomba uachilie kwenye familia. Amen. Baba, kwa jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kila mwenye haki aliyekupokea leo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu, nakukabidhi roho hizi zote mikononi mwako. Baba, naomba uwalinde, uwatunze, wahifadhi, wapiganie. Zawadi ya wokovu waliopokea Bwana Yesu, asiwe hata mmoja atakayepoteza. Wape kukua na kukulia wokovu. Walinde, watunze na kuwahifadhi Bwana usiku na mchana. Mungu, tukiwa kwenye nyakati za uovu, walinde na kila uovu. Walinde na maziwa yasiyo sawasawa, e Bwana. Wape kula sawasawa na makusudi yako, e Bwana. Tunawakabidhi mikononi mwako Mfalme. Wape neema ya kukua salama. Wape kuingia na kutoka na kurudi salama. Asiwe hata mmoja atakayeishia njiani kwa jina la Yesu. Wape kiu ya kukutafuta Bwana. Na sana zaidi Mungu, naomba ukawajalie kuwa na kipawa cha kunena kwa lugha. Mungu wa neema, ili waweze kujengwa katika Kristo Yesu. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu. Na sana zaidi Mungu, tunakushukuru hata kwa ajili ya nyumba zetu. Wewe uliyetujalia neema ya wokovu namna hii. Mungu, tunakusihi kwa jina la Yesu. Tunaomba neema ya wokovu kwa ajili ya ndugu zetu na jamaa zetu. Tunaomba neema ya wokovu hata kwa ajili ya ndugu zetu walioko kwenye damu ya baba na damu ya mama na kule tuliko wanakuolewa. Mungu, tunaomba neema ya wokovu. Tunaomba wale malaika wa wokovu Bwana Yesu wanaotembea dunia nzima wakitenda kazi ya kuhakikisha wale wanaotakiwa kuokolewa wameokolewa. Mungu, tunaomba ukawaachilie kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, sawa sana makusudi yako na mapenzi yako. Ni kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati huu ni wakati wa kutoa sadaka zetu mbele za Mungu.
Amen.
Tumwambie Mungu asante kwa kile ambacho amefanya. Amen. Mwambie Yesu asante. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru sana kwa kile ambacho umekifanya siku ya leo. Asante Bwana Yesu kwa kutusaidia kuweza kujua thamani na sababu na tunazoweza kuzitumia kuweza kushinda kwenye maisha haya tunayoishi Bwana. Nasi tuko mbele zako Bwana Yesu kwa kuwa hatuna cha kukulipa wala kukurudishia. Nasi Mungu wa neema tumekuja mbele zako hatujajaa mikono mitupu. Tuna sadaka mikononi mwetu. Bwana, tunaomba uitakabali sadaka ya mioyo yetu.
Kutakabali sadaka za mikononi mwetu. Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo aliye hai kwenye sadaka hizi. Tunaomba Bwana Yesu ukaitakabali na ukairidhie. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu tunakuomba itakabali na uiridhie. Tunaileta Mungu anema tukiambatanisha na shukrani zetu e Bwana. Itakabali na kuipokea. Nasi Mungu tunazikusanya sadaka hizi zote na kuzileta kwenye madhabahu yako Yesu Kristo kuhani mkuu. Ni katika jina la Yesu na katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ya mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu nabariki sadaka zote zilizotolewa mahali hapa kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya.
Amen. Amen.
Amen. Tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ametusaidia kwenye session ya leo. Mungu akikupa neema, uendelee kufuatilia session ile iliyopita na hii hapa itakusaidia sana.
Amen.
Kwa sababu vitu vingi kwenye maisha tunapambana.
Amen.
Shida sio nje. Shetani anapata advantage kwa sababu umefeli vita ya ndani. Ukishafeli vita ya ndani, ya nje lazima ushindwe. Kwa sababu shetani hana nguvu kwako asipopata access kwenye mwili wako huu, mwili Yesu anaosema wa dhambi. Ukiweza kushinda mwili ukausubdue, ukaweza kushinda ukaunyamazisha kimya, roho yako ikatawala, utajikuta vitu vingi ambavyo Yesu amekubariki ndani vitaanza kutokea, kwa sababu kinacholeta uadui ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi uishi hivyo.
Amen.
Unajua Mungu anavyotupa knowledge ni kwa tusaidia kuweze kuishi hivyo ili tufanyikiwe. Jitahidi kuishi hivyo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mungu akubariki, Mungu akutunze, akuhifadhi, akulinde.
Amen.
Na sehemu yoyote ambayo Mungu alitamani uipokee mwezi huu na bado hujamalizia, Mungu akuendelee kutia nguvu, kuendelea kukaa kwenye magoti. Chochote, baraka yote ambayo utakuwa uipokee mwezi huu, na kuombea siku 6 zilizobaki, Mungu akusaidie kukaa magotini, kupambana mpaka umepokea matunda uliyotakiwa uyavune mwezi huu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu nakuomba, yeyote mahali hapa ambaye breakthrough yake iko mwezi huu na hajui na hajakaa kwenye maombi, Roho Mtakatifu naomba umbane kwenye maombi kwa ajili ya kukaa kupokea hicho anatakiwa kupokea. Na yeyote ambaye amechoka, Mungu muishe, aendelee kukazana kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mungu naomba uachilie malaika kuwasaidia. Wote anatakiwa kupata breakthrough mwezi. Mungu naomba msaidie aweze kupenya, aweze kupenya, aweze kupenya na kupenya kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Mungu awalinde na kuwatunza kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wabariki.
Mungu akubariki mtumishi.
Glory to God.